Nawasalimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Una amani kuwepo tena jioni usiku huu wa leo. Usiogope nikisema jioni, wewe jua nimesema usiku. Sisi wainjilisti wakati mwingine tumezoea kuwa kwenye mikutano huwaga jioni. Sasa tukisema jioni ya leo, wewe unajua tu ndo usiku wa leo.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nina furaha kubwa tena kuwepo hapa nyumbani CCC. Nawashukuru sana mchungaji kiongozi Dr. Shalua pamoja na mama huko mliko mbali. Asanteni sana kwa kunipa nafasi tena ya kurudi hapa katika ibada hii ya WEEKEND WORSHIP ya mwezi huu, nadhani ni watatu Ni watatu Siku zinakimbia kweli kweli. Ninashukuru sana. Pamoja naye wachungaji wote wasaidizi, local church pastor, mchungaji wetu wa vijana Pastor Seme na wachungaji wote, Mungu awabariki sana. Wazee wa kanisa mbarikiwe mno na uongozi wote, na uongozi wote unaosimamia mambo yote WEEKEND WORSHIP. Thank you so much. Hallelujah. Na next level, barikiwe sana. Niliwamisi. Mimi nilishajiunga zamani nadhani. Sasa mtachagua mtaniweka wapi, kwenye kuomba, kwenye kuimba, kwenye kucheza, kuhubiri au kupiga. Jina la Bwana libarikiwe. Barikiwe pia waimbaji wote ambao nimewaona hapa, Wamaka na wengine wote, mbarikiwe sana. Nimeambatana na mke wangu, kama hata kuja basi naomba kamera zote zimulike. Haleluya. Amekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu na huduma yangu. Huyu ni zaidi ya mke, anafanya mambo makubwa sana kwangu na kwa kazi ya Mungu aliyotuitia. Jina lake anaitwa Helen wa Mimi. Haleluya. Hebu anyosha mkono hapo. Ameniambia usinipeleke mbele. Sasa sioni taa zikimulika, kwa hiyo naweza nikashawishika akaja mbele. Lakini hapo hapo panatosha. Na mtoto wetu mzuri pale anaitwa Askofu Hadasa. Hata tukiwa ofisini huwa anakaa kwenye kiti changu anasema, wewe mchungaji kaa huko, mimi askofu nimekaa hapa. Na mimi namwachia wakati fulani, maana nataka hiyo roho njema ipandwe ndani yake. Haleluya. Wakati huu sasa natamani kulete kwenye maneno ya Mungu. Na usiku wa leo nilipopata mwaliko, najisikia kuhubiri, najisikia kuongea, najisikia kufundisha. Kwa kila ambacho Mungu atanipa kusema na nitakachofanya, naomba ukipokee katika jina la Yesu. Rafiki zangu, tutarudi, si ndio, baadaye kidogo. Sawa, eh? Lakini kabla mjaondoka tusome neno mkiwa mmesimama hivyo hivyo, alafu mtaenda kukaa. Nataka tusome maneno ya Mungu kidogo ukiwa tumesimama hivyo hivyo. Nataka nisome kidogo. Leo Mungu amenipa kitu tofauti kidogo cha vile ambavyo aidha inawezekana umewahi kunizoea sana, lakini ni kitu cha baraka sana. Karibuni wote ambao mnatufuatilia kwenye mtandao, karibu sana katika ibada hii maalum sana ya kumwabudu Mungu wetu aliye hai. Nitasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 28 na 29. Hebu sauti yangu niwekee vizuri huko kwenye monitor. Rafiki yangu upo? Kama kawaida. Haya. Kitabu kile cha Waebrania 12 28 na 29 na kitabu cha Amosi sura ya 5 mstari wa 22 na wa 23. Wangapi mmekuja na Biblia?
Hebu inua juu Biblia. Ndio nishaanza hivyo. Wangapi wamekuja na Biblia? Inua juu, usiogope. Biblia si ya kwako, inua juu. Biblia hii hapa. Wangapi wamekuja naye? Okay, tuko kidigitali basi sawa, hamna neno. Haya, mliokuja na digitali na manyo, inua juu. Okay, karibu wote. Na wangapi mmekuja na WhatsApp? Utaona ni kitu kile kile. Asanteni sana. Okay, twende tusome kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 na mstari wake wa 28. Nataka tusome hapo kidogo na 29. Alafu nitakupa maandiko mengine kadhaa. Leo nimesema najisikia kuongea na kufundisha zaidi maybe labda kuliko kuhubiri. Alafu mstari wake wa 28 na 29, Biblia inasema, basi kwa kuwa tunaupokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Hebu sema ibada ya kumpendeza, pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Kitabu cha Amosi sura yake ya 5 na mstari wake ule, Mungu amenishangaza kidogo, wa 22. Kitabu cha Amosi sura ya 5 na mstari wake wa 22 na 23. Nitakwenda kusoma hapa alafu nikulete kwenye maneno ya Mungu tena usiku wa leo. Kitabu cha Amosi 5:22 anasema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na wanyama walionona. Mstari wa 23 anasema, niondoleeni kelele na nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Mungu Roho Mtakatifu, nakushukuru tena usiku wa leo. Asante kwa sababu ya kunipa nafasi nzuri ya kusema na kanisa lako. Ninakushukuru kwa muda huu ambao Mungu nakwenda kusema neno lako. Nitie nguvu Bwana, ukanitumie kama chombo na umsaidie kila mmoja ambaye amefika usiku wa leo kulisikia neno lako na kulielewa na kutengenezwa vile ambavyo neno lako linataka tuwe kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo. Sitagusa utukufu, utukufu heshima vikurudie Bwana, na ushuke uponye, utende mambo ya ajabu kwa utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Asante sana. Next level tunaweza tukakaa, alafu nitawaita very soon wakati tutakuwa tunamalizia. Nataka tuende tukamwombe Mungu baada ya muda au baada ya mahubiri. Kitabu cha Amosi 5, Mungu anasema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani. Na mstari wa 23 anasema, niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikiliza sauti za vinanda vyenu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 ule mstari wake wa 23, wa 28 ambao tumesoma, anasema, basi kwa kuwa tumeupokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada yenye kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Usiku wa leo nataka niseme na wewe juu ya kichwa cha somo ambacho Mungu amenipa niseme nawe, ambacho kinasema alama ya ibada ya kweli, au alama za ibada ya kweli, au alama za ibada yenye kumpendeza Mungu aliye hai. The marks of the meaningful worship, or the mark of a meaningful worship, or true worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhimi yetu Ambayo tunatembea nayo katika mwezi huu inasema, Daudi anatukaribisha tuje tumtukuze Mungu pamoja naye. Maandiko ambayo aliandika wakati ule anakimbia, anafukuzwa na Sauli, ameondoka ameenda kwa Wafilisti, amefika salama, anawaambia watu, jamani, njoeni tumtukuze Mungu pamoja na mimi kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya. Bwana asifiwe. Wakati natafakari, naendelea kujiandaa, Mungu akaniambia, nenda kawaambia watu wangu, kawafundishe na uwaeleze juu ya alama ya ibada inayonipendeza. Bwana asifiwe sana. Nimekusomea maandiko mawili haya. Andiko la kwanza katika kitabu cha Ibrania, mwandishi wa kitabu cha Ibrania ambaye wengi wanasema ni Apolo kwa sababu ya ufahamu na namna vile ambavyo ameandika. Wengine wanasema Mtume Paul, lakini kwa vyovyote vile nataka niseme kuna kitu kikubwa anakizungumza hapa. Anasema kwa sababu mmeupokea ufalme, basi muwe na neema, na katika neema hiyo mumtolee Mungu ibada inayompendeza na katika kicho. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko haya yananifundisha nini? Kwamba kuna ibada inayompendeza Mungu aliye hai. Mungu akasema kwa kinywa cha Amosi, akaambia, kawaambia wana wa Israeli waniondolee makelele yao, maana sitaki kusikia sifa zao wala sauti za vinubi na vinanda. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati natafakari ujumbe huu ambao Mungu ameniletea kwako, inawezekana ukawa ni mzito kidogo jioni ya leo na usiku wa leo, na nikatafakari sana, nikasema kumbe sio kila ibada tunayosema tunamletea Bwana huwa anaikubali. Yaani kuna wakati huwa tunakaa tunaimba tunamaliza, lakini tumemaliza kujifurahisha wenyewe, alafu tunaondoka, Bwana hajakubali. Lakini natamani jioni na usiku wa leo, Mungu ametupa fursa ya kumwabudu, tukamletee ibada yenye kumpendeza katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
I desire tonight God may give us opportunity to worship us. We may present unto Him the worship which is pleasant unto Him in the name of the host.
Haleluya.
In the
Kwa leo nitaongea kidogo kuhusu ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Na natamani uelewe sana kile ambacho nakwenda kuongea na wewe au nakwenda kukufundisha usiku wa leo kidogo kuhusu ibada. Alafu tunapoendelea na ibada hii, na kuhakikishia kabisa ya kwamba utaondoka ukiwa mtu mwingine kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwa sababu gani tutamwabudu Mungu katika roho na kweli na katika ufahamu ambao Mungu anauachilia usiku wa leo.
Why? We're going to worship God in the spirit and in the truth, and with understanding that God He has released unto us tonight.
Sasa nataka niongee kidogo.
I want you to understand this, and I said that tonight I'm going to speak a lot more than preaching, but I want to be sensitive, and I will preach where I need to preach.
Nimekuambia leo naweza nikaongea zaidi kuliko kuhubiri, lakini nitahubiri pia pale ambako napaswa kuhubiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka niseme kidogo kuhusu ibada, niseme kidogo kuhusu kuabudu ni kitu gani.
Blessed be the name of the Lord. Let me speak something concerning the service and worship. What is worship?
Jina la Bwana libarikiwe sana.
What is the service? Blessed be the name of the Lord.
Kuhusu kuabudu ni kitu gani?
Concerning worship, what is worship?
Niseme kidogo alafu nikupe alama za ibada yenye kumpendeza Bwana katika jina la Yesu.
Let me speak a little bit, and I will give you some marks of the worship and service which is pleasant unto the Lord.
Kama unaendelea kuandika, unaweza ukaongeza kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 19 mpaka wa 24, ambako pale tunatoa andiko fulani ambalo anasema Mungu anawatafuta wamwabuduo watakaomwabudu katika roho na kweli, kwa sababu Bwana anawatafuta watu hao, maana ni wachache sana.
If you are writing, you can write the book of John chapter 4 from 19 up to 24, whereby you're getting some principle there that God is seeking for those who worship Him in the truth and in the spirit, because God is seeking such people because there are very few.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa nini maana ya kuabudu na nini maana ya kusifu?
What now is worship and what is praise?
Nataka nitafsiri kidogo hapa, alafu baada ya kutafsiri nikwambie kitu gani nataka niseme na wewe usiku wa leo.
Let me interpret it a little bit here, and after translating here, I will speak unto you something that I want to speak to you tonight.
Sasa nini maana ya neno kuabudu na nini maana ya neno kusifu?
Now, what is the word to worship, or what is the meaning of the word praising?
Labda nianze kutafsiri kuabudu, alafu nitasema nini maana ya neno kusifu.
Let me start with interpreting what is worship, and also I will say and interpret what is the meaning of praising.
Zamani tulikuwa tunajua, na nyinyi wengine mnajua, kuabudu nadhani ni kushusha sauti na kuimba taratibu, ndio kuabudu Mungu.
Formerly, we kept knowing, and you, some of us know here, that to worship is to take your voice down and sing with a low tone, and that's meaning that that's the worship.
Na kwa sababu zamani tulikuwa na uelewa kidogo sio mzuri sana, kwa tulikuwa tunaimbaga nyimbo fulani hivi, vijana wengi wamemuasi Bwana, vijana wengi wamemua.
In those days, we had not a good interpretation because we had a kind of voice. But many people has gone astray. More the people are,
Oh, angalia sana we, tunapoingia kuabudu sasa tunashusha sauti, angalia sana we, angalia sana Bwana we, angalia we, abudu, abudu, abudu we.
as you worship now, as you worship, we take the voice down and we say, God, look unto us, Lord, look unto us. You Worship, worship, worship.
Angalia sana Bwana we, angalia sana.
Oh God, look up. Lord, look upon us. Oh Lord, look upon us.
Na wengine mkituimbiaga mnasema unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi.
Others can sing this song saying that God is the answer of the prayers. God answers prayers.
Tunashusha sauti alafu nadhani kwamba tunaabudu.
Now we take our tone of voice down, and that's comes the meaning of interpretation.
Kumbe kuabudu tulipokuja kuelewa ni tofauti na vile ambavyo tunajifunza. Bwana Yesu asifiwe.
But we need to know what the real meaning of worship.
Unaweza ukaimba kwa sauti ndogo ukawa unasifu, na unaweza ukaimba kwa sauti ndogo ukawa unaabudu, na unaweza ukaimba kwa sauti kubwa bado ukawa unaabudu katika jina la Bwana.
You can worship by low tone, and you can worship with a low voice or the high voice, and still you are worshiping God.
Sasa nataka tuangalie kidogo kuabudu ni kitu gani, kusifu ni kitu gani, alafu niziangalie hizo alama kwa kifupi, alafu nikakuombee katika jina la Yesu.
And let us see what is worshiping and what is praising, and let's see what are those marks and signs, and we're going to pray together in the name of Jesus.
Sasa kuabudu nataka niseme kidogo, kama unaandika hivi itakusaidia katika maisha yako.
I want to speak a little bit, and if you are writing, this will help you in your life. That
Nimeandika hapa kidogo kwamba neno kuabudu nimelitafsiri kidogo kutoka andiko au neno la Kiebrania ambalo linaitwa shaka.
I have written here a little bit that the word worship, it is interpreted from the scripture or the word of Hebrews, which means shaka.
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 Shaka, yani S H A C H A H.
Shaka, that is H A S C H A H S H A C H A H, which means
S H A C H A H. Maana yake maneno yafuatayo ndiyo yanatafsiri neno kuabudu.
this gives the meaning of worship.
Maana ya kwanza ni kubow down, yani kupomoka kwa maneno mengine.
The first meaning, it is to bow down. It is to bow down.
Lakini tafsiri ya pili ni kulala kifudifudi, lay, tuna lay prostrate, tuna lay prostrate, tunalala kifudifudi.
The second meaning is to lie flat. You laying prostrate. Kulala kifudifudi. We are laying prostrate, and I'm hearing Gwamaka as he was leading in the worship, as he's saying that, say, lay prostrate.
Nilimsikia Gwamaka hapa wakati anaimbisha hapa, akawa anasema lay prostrate, lala kifudifudi.
This meaning that that's the meaning of worship, that I'm surrendering, kwamba najiachilia mbele za Mungu aliye hai.
Tafsiri ya kuabudu maana yake na surrender mbele za Mungu aliye hai, sawa sawa eh? Alafu tafsiri yake unaandika tu hapo kamkoma kikoma kidogo, ni kublow kiss, maana yake ni lugha ya mapenzi ya wapendanayo.
This the second meaning. Now we are giving a small stop there. That this is a language, blowing a kiss.
Blowing a kiss, kutuma busu kwa Mungu aliye hai.
It is a language of the lovers.
Kwa maneno mengine ni lugha ya wapendanao.
Is to send a kiss to God, the living one.
Ndio sehemu ambayo tunaonyesha vile ambavyo tunapendana na tunaingiana na huyu Mungu aliye hai.
This is a language of those who are in love, portraying and showing how do we love with the God, the living one.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukatuma kiss kidogo, hebu fanya mwa katika jina la Yesu.
You can send a kiss a little bit. You can say, Mwah, in the name of Jesus.
Umeweza hiyo eh?
You have succeeded that one.
Asante.
Thank you.
Tafsiri nyingine ni kuishi vizuri na Mungu aliye hai.
The second meaning, another meaning, is to ish in an upright way with God.
Living right with God. Kuishi vizuri na Mungu wetu aliye hai.
Is to live upright with God, the living one.
Kwa maana mengine hakuishi kwenye kusema tu, kulala wala kupiga magoti.
Then another meaning, we don't just end by just speaking, by laying prostrate and kneeling or bowing, and as you speak and worship God, who is a living God, the one who is worshiping with a worship which is pleasing unto God.
Tunapomwangalia mwabudu wa kweli au mwabudu anayeabudu ibada inayompendeza Bwana aliye hai, tutamuona mtu ambaye anaishi maisha mazuri na Mungu aliye hai.
We can see a person who living upright with the God, the living God.
Tafsiri nyingine unaweka tu koma, sawa sawa, ni kujidhabihu binafsi kwa Mungu, kujitoa binafsi kama dhabihu.
Another meaning is to offer yourself as a sacrifice. To offer yourself as a sacrifice.
Kitabu cha Warumi sura ya 12 Biblia inasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai.
You can read it from the book of Romans 12. The Bible says, give your flesh, your bodies as a living sacrifice, because this is the service which is acceptable unto God.
Maana hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Kunajitoa, we sacrifice ourselves, tunajitoa kwa Mungu wetu aliye hai.
We are giving ourselves as a sacrifice. We are giving ourselves to the living God.
Na tafsiri nyingine ni surrendering ourselves to the Lord, kujiachia wazima wazima kwa Mungu wetu aliye hai.
And another meaning, it is to surrender ourselves. Kujiachilia wenyewe na kujidhabihu kwa Bwana. We release ourselves completely to our living God.
Sasa napozungumza kujiachia, sizungumzi kujiachia kujidondosha.
If I speak to just to surrender ourselves, I don't mean that we just leave ourselves but it means that we are allowing ourselves to be owned and possessed by God.
Kujiachia maisha yako maana yake kumilikiwa na Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake nini hapa? Napozungumza kuabudu, ninazungumza kuhusu wewe.
What I mean that as I mean worship, it is about you.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe jinsi ulivyo na maisha yako, sio kile unachokifanya.
You as you are with your life, not what you're doing.
Maana kuabudu kunashughulika sana na maisha yako na moyo wako na vile ulivyo mbele za Mungu aliye hai.
Because worshiping deals a lot with your life and your heart and the way you are in the presence of God, the living one.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa katika kitabu cha Zaburi ya 95 mstari wa 6 na wa 7 utayaona maneno haya.
In the book of Psalms 95, in the book of verse 6 and 7, you're going to see these lines here.
Mungu anazungumza pale katika kitabu cha Zaburi 95 mstari wa 6 na wa 7 utayaona maneno hayo mazuri kuhusu kuabudu.
In the book of Psalms 95, you're going to see this scripture about worship.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Pray the name of the Lord.
Kuna waandishi kadha wa kadha wameandika Kuhusu kuabudu.
There are many, many Writers who have written concerning worship.
Naomba niwanukuu kama wawili tu hivi.
And I would like to quote some of them.
Aha, kuna mtu mmoja anaitwa John MacArthur ameandika kuhusu kuabudu, naomba nimnukuu.
There's someone who so-called John MacArthur. He has written concerning worship, and I will quote him.
Anasema, worship is our innermost being responding with praise for all that God is through our attitudes, actions, thoughts and words based on the truth of God as he has revealed himself to us.
Kuabudu ni utu wetu wa ndani kuitikia kwa vyote ambavyo Mungu yupo kupitia tabia zetu, matendo yetu, mawazo na maneno, tukizingatia kweli ya utukufu wa Mungu kama jinsi alivyojifunua kwetu.
Maana yake nini?
This means that worshiping comes from inside out, from the person and the response of person's life from inside.
Anazungumza kwamba kuabudu kunatoka ndani, ndani ya mtu, na ule mwitikio wa maisha ya mtu kutoka ndani ambao unampa Mungu sifa katika mawazo, katika matendo na katika mkao wa maisha yake.
And that response gives praise to God in thoughts, in doings, and in the posture and the conduct of his life.
Huko tunasema kulingana na ufahamu ambao Mungu anampa huyo mtu kuhusu Mungu, tunasema huyo mtu anaabudu.
That's what we say according to the understanding that God has given to that person about God, we say that that person is worshiping.
Kwa kuabudu ni kitu kinatoka ndani.
Therefore, worship is something which comes from inside out.
Hebu jipige hivi, sema kuabudu ni kitu kinatoka ndani yangu,
You can touch yourself and say that worship is something which comes from inside.
sio jambo la nje, linanihusu mimi.
Not something outward, but something which means me a lot.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa nisikae sana hapo kwa sababu na mengi ya kusema.
Let us not dwell much over there because I don't know what I have meant to say.
Aha. Sifa ni kitu gani?
But what is praise?
Nini maana ya sifa?
What is the meaning of praise?
Sifa
Praise
ni tendo la kuonyesha au la kueleza vile Mungu alivyo au nini amekifanya kwenye maisha yako.
is an act of showing or telling the way God is or what God has done upon our lives.
Ni tendo la kueleza vile Mungu alivyo au nini amekifanya kwenye maisha yako.
It's an act of telling what God is or what He has done unto your life.
Na hii inajumuisha mambo yafuatayo.
And this includes several things.
Inajumuisha kuimba, kupiga kelele, kupiga mziki na kucheza.
It includes altogether singing, shouting, making up music, or dancing.
Kitabu cha Zaburi 147 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
The book of Psalms 147 verse 1 up to verse 8.
Zaburi 147 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Psalms 147 verse 1 up to 8.
Na Zaburi hiyo hiyo 149 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
And the same Psalms 149 verse 1 up to 6.
Nimekutofautishia vitu hapa kwamba kusifu ni kueleza Mungu alivyo.
I've made a distinction upon some few things there, that praising is to tell how God is.
Na sasa nataka nikupe tofauti moja kati ya kuabudu na kusifu.
Let me give you the difference between worshiping and praising.
Tofauti mojawapo kubwa ni hii: kila mtu anaweza akasifu, lakini pia si kila mtu anaweza kuabudu.
One of the difference is everyone can praise, but also not everybody can worship.
Sawa sawa. Kusifu kunaweza kukawa ni kusanyiko.
Praise can be the gathering.
Ndio maana Biblia inasema kila mwenye pumzi amsifu Mungu, aeleze ukuu wa Mungu ulivyo, aeleze vile Bwana alivyo.
And the Bible says that everyone with breath, let him pray the Lord and tell the magnitude of God, how God is.
Lakini tunapofika kwenye mahali pa kuabudu, kuabudu ni jambo la mtu binafsi katika jina la Yesu.
But if we reach unto the moment of worshiping, the worship means a particular of a personality.
Na mimi natamani leo kwa jina la Bwana wa majeshi ali hai, hapa tulipo tusiishie kumsifu Mungu ali hai, lakini tuingie kwenye kiwango kingine cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli katika jina la Yesu.
And I desire in the name of the living God that where we are tonight, let us not end by just praising, but let us go unto another dimension of worship God in the truth and in the spirit of the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunacheza, tunamwabudu Mungu, tunamsema Bwana kwa sifa za midomo yetu.
Therefore, we are dancing, we are worshiping God, we are telling God by praises of our mouth. We will never end by just praising, by telling how God is, but tonight God wants to deal with you who is praising and worshiping in His name, in the name of Jesus.
Hatutaishia kwenye kusifu tu kwa kueleza Mungu alivyo, lakini Mungu leo anataka kushughulika na wewe ambaye unasifu na kuabudu katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
May the name of Jesus be blessed.
Kwa maneno mengine, kuabudu kuna akisi maisha yako.
Other words means that worshiping is a reflection of your life.
Hebu mwambie mwenzako wa kulia na wa kushoto, kuabudu kuna akisi maisha yako, kunatueleza maisha yako.
Tell your neighbor in your right or left that worshiping reflects your life. It tells of your life.
Yaani usije hapo unatuambia tumwabudu Mungu.
Don't just come here and say, let us worship God.
Tunaanza kuyasoma maisha yako yanaabudu.
We start first by studying and checking your life. Is your life worshiping?
Sio kama unanielewa vizuri?
Do you understand?
Kwa sababu kuabudu kunashughulika na wewe binafsi ambaye unajiwakilisha mbele za Mungu aliye hai, kwamba umeishi maisha ya kumpendeza Bwana, ya kutembea na Mungu na mahusiano mazuri ya Mungu kati yako wewe binafsi na Mungu aliye hai.
Because worship deals with you personally as you present yourself unto the living God. That you have lived the life which is pleasing unto God, walking with God and having good relationships with God, with you personally and the living God.
Unapokuja kutuabudisha, tunataka tuone reflection ya maisha yako.
And as you come here to lead us in worship, we want to see the reflection of your life.
Tuko pamoja?
Are we together?
Na unapokuja kuabudu, Mungu anataka aone reflection ya maisha yako.
And as you come to worship, God wants to see the reflection of your life.
Anapoyakosa maisha ndio anayasema kwa Amosi ya kwamba sitasikia nyimbo zenu wala vinubi vyenu wala maneno yenu yote mnayoimba mahali hapa katika jina la Yesu.
And once he misses that kind of life, it's what he says in the book of Amos, that I won't hear of your voice or your harps or your words, whatever that you're singing in this place, in the name of Jesus.
Na mimi katika kitu nakipenda na namwambia Mungu atusaidie, asiwepo hata mmoja usiku wa leo ambaye Bwana atakataa sifa zake, ambaye Bwana atakataa vile ambavyo tunapeleka sifa zetu mbele za Mungu aliye hai.
Now, what I want to mention, and I really desire, and I want to tell God to help us, let there be nobody tonight that God will deny his praise, whereby God will deny what we have offering our praise unto the living God.
Vinginevyo tunapoteza muda kama tunafika hapa tukaimba, tukacheza, tukaondoka, Mungu hajazikubali sifa zetu.
We'll be just wasting time if we just come here and praise and dance and without God receiving our praises.
Hiyo ninakataa katika jina la Yesu.
I don't accept that in the name of Jesus Christ.
Sasa acha niingie kidogo kwenye kiini ya kile ambacho nataka niseme na wewe usiku wa leo.
Let me go deeper into another area that I want to speak with you tonight.
Andika sasa alama zinazoonyesha kwamba hii ni sifa au hii ni ibada inayomgusa na kumpendeza Mungu aliye hai.
Now, right signs or characteristics which tells of the praises which pleases God the living one.
Hichi ndicho kiini ambacho Mungu amenituma kwako niongee kwako.
Now, this is a center that God sent to me to share with you.
Naweza nikaongea kwa ufupi au kwa urefu kidogo au kwa vyovyote Mungu atakavyonisaidia, lakini natamani uelewe jambo fulani tena usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
I will mention a few or mention a big portion, but I want you to understand one thing tonight. To pray the Lord in the name of the Lord, the living God.
Namba moja, alama ya kwanza ya sifa inayompendeza Bwana au ibada inayompendeza Bwana.
The first characteristic of a praise which pleases God, or the service or worship which pleases God.
Namba moja, ibada hiyo Mungu ndiyo kiini wa hiyo ibada.
Number one, that worship that God is the center of that very worship.
God is the center of that worship. Sio kama umenielewa?
I don't know if you've understand that.
God is the center of that worship.
God is the center. Mungu ndio kiini cha ibada hiyo.
Mungu ndiyo kiini cha ibada.
God is the center of that very service.
Mungu ndiyo kiini cha ibada.
God is the center of that service.
Kwa maneno mengine, ibada tunapoileta hapa, tumekuja kumpa Mungu aliye hai, na tuko mbele za Mungu aliye hai.
With the other words, worship as we offer unto God, we are offering that service unto the living God. And we are in the presence of the living God.
Kama tutacheza, kama tutapiga magoti, kama tutalala, kama tutalia, hatutalia kwa ajili ya mtu, tutalia kwa ajili ya nani?
And if we dance, or if we kneel, or if we go up prostrate, or we cry, we want to cry because of a person, but we cry because of our God who is the living God.
Ya Mungu wetu aliye hai. Yani kila tunachokifanya, Mungu awe ndiye kiini cha ibada hiyo.
That everything that we are doing, that God becomes a center of that worship, and that's what we call the first meaning of praise.
Hiyo ndio tunaita sifa ya kwanza. Sio kama mnanielewa watu wa Mungu.
I don't know if you understand the people of God.
God has to be the center of the worship.
Mungu imempasa kuwa ndiye kiini cha ibada.
Hatujaja hapa kumpendeza mtu, tumekuja kumpendeza Mungu aliye hai.
We have not come here to please someone, but we have come here to please God.
Hatujaja hapa kumchezea mtu, tumekuja kumchezea Mungu wetu aliye hai.
We have not come here to dance for somebody, but we have come here to dance for our God, the living one.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Na hii inatupa tofauti ya waabuduo wanaompa Mungu ibada inayompendeza.
And this gives the difference between the worshipers who are giving a worship which is acceptable and pleasant unto God.
Nakumbuka zamani wakati hatuna Mungu wa kweli kweli, tulikuwa tunakwenda kanisani vizuri, tunavaa vizuri ili fulani atuone tuko vizuri ndani ya nyumba ya Mungu.
And I remember those days when we had no proper understanding of worship. We go putting a good, nice clothes because we want people to see.
Inawezekana umekuja hapa hivyo, umepita saluni, umejikwatua mwenyewe.
Maybe somebody has come tonight here, he has passed by the saloon to make sure that he looks nice and cute, and so that people can see you the way you are.
Yaani uko hapa, yaani unaabudu lakini unalingalinga kidogo ili na wale wakule nao wakuone, si ndio eh? Mwambia hata kwenda kupiga magoti unapiga kistaa kajasho kidogo, utaki ka makeup katoke.
And you say, as you want to kneel, you kneel with a kind of hesitation because maybe there's someone who is your fiancé here, because your fiancé maybe has to needs to see the posture that you are.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mchumba yuko hapa, huyu mchumba huyu aione makeup imekaa vizuri. Nataka nikwambie tuko mbele za Mungu aliye hai. Kama makeup itatoka, acha itoke kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
If the makeup go off, let me tell you, let it go off.
Siko hapa kupendeza mwanadamu, tuko hapa kumpendeza Mungu wetu aliye hai.
Tonight we are not here to please somebody, but we are here to please the living God.
Ibada ni ya Mungu wetu.
The worship is to our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kama kuna ibada ambayo ndani yake kuna nia nyingine, maana yake ni nini?
If there is a worship whereby inside of it there is another motive, what does it mean?
Tunafika mahala tunamwabudu Mungu, lakini ndani tunaabudu midori, yani tunaabudu ibada za sanamu.
It means that we reach a moment whereby we worship God, but inside we are worshiping idols. We are now doing a worship of idols.
Umewahi kuona kwamba tunaweza tukamwabudu Mungu?
Have you ever seen that we are maybe been worship God, but in the real sense we are worshiping idols in the service?
Tunasema tunamwabudu Mungu, lakini ukweli tunaabudu sanamu ndani ya ibada? Umewahi kujua hiyo?
Have you ever known that?
Umewahi kujua hiyo?
Have you known that?
Umeona kuna watu wanaabudu.
We can see people worshiping.
Na sasa kama ukitembelea kanisani, mtu amepata mtoto, ndio kapata mtoto mpya, au amenunua gari, wakati ibada inaendelea, unaweza kukuta anakimbia pale, anachungulia kidogo, gari lake lipo au halipo.
And if you worship, you visit a particular church, maybe somebody have got a baby, maybe that baby is very new in that family, maybe he has bought a car. And as the service goes on, you can find that person as a moment the worship is proceeding, that last person moves out and check if the car is still there outside.
Kanisani huwa tuna mtindo mmoja mbaya kidogo, tunawaweka wamama nyuma wakishapata watoto, yani unakuta wakati wote wa ibada, anafanana na nani?
In the church, we have these bad tendencies. We just put mothers behind the back benches there. And as the service goes on, you find the mother is just taking care of the baby.
Yani kuabudu kuko kunaendelea. Maana yake una miungu midogo ndani ya ibada.
Or it means that there are small, small gods, small idols in the service.
Na Mungu anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 na mstari wa 8, anasema watu hawa wananiheshimu bure, lakini mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
And God is saying in the book of Matthew 15:18, he's saying that these people, they honor me with their empty words, but their hearts are far away from me, and they are worshiping me in vain.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Kwa hiyo Mungu awe ndio kitu cha kwanza kwenye ibada yako.
Therefore, God, let him be the first and the first priority in the service.
Nataka ujiulize usiku wa leo, umekuja kwa sababu gani?
I want you to ask yourself tonight, why have you come here?
Umekuja ili watu wakuone? Umekuja ili uburudishe watu?
Have you come here for people to see you?
Hatujaja kuburudisha watu hapa.
Have you come here to entertain people?
Na hapa nikemee kidogo hapa.
Let me rebuke something here.
Na waibishaji wako wanakujaga hapa. Najua wengine mna safari, mna safari.
We have some the worship leaders who are comes here. We know some here have journey, others they go in other places.
Najua wengine mnatoka hapa mnaenda sehemu fulani, lakini kuna watu ambao waga wana vitabia, wanakuja ili kutuonyesha kwamba wao wanajua kuimba vizuri, sawa?
But there are people who have this tendency that they're coming here to show us they're good, they know how to sing.
Wanatuimbisha, alafu wakishatuimbisha wanakimbia. Yani hawana muda.
They lead us in the worship.
Yani yuko pale anaona huyu jamaa anachelewa, yani anachelewa huyu, nipande na mimi, nipande na mimi.
They lead us in the worship, and later on they just go off.
No, no, no. Hatujaja kuja kujionyesha, tumekuja kumwabudu Mungu aliye hai.
We have never come here to just show off.
Hata kama tumekuita ukiwa mwimbaji binafsi, hatujakuita utuimbie.
Even if we have come, we have invited you to come for you to be a worshiper leader, a worship leader.
Tunataka wewe mwenyewe umwabudu Mungu wetu aliye hai. Na hiyo ndio maana ya ibada halisi kwa jina la Bwana.
We want you as you come to lead us in the manner whereby we worship God in the essence of reality of worship God.
Kila aliyefika hapa tunasema tumejileta mbele za Mungu aliye hai. Hata kama mimi nimekuja hapa kuhubiri, nataka nikwambie sijaja kuhubiri.
Even if I come here to preach, I have just not come here to preach, but I'm coming here to offer service unto God, to offer a worship unto God.
Nimekuja kumpa Mungu wangu ibada. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu lazima awe ndio kiini cha ibada.
God has to be the center of the worship.
God is the center of everything we do.
Mungu ni kiini ya kila kitu tunachokifanya.
Kama tunakifanya kwa Bwana, Mungu anapendezwa nacho katika jina la Yesu.
If we do it unto the Lord, God is pleased with that in the name of Jesus.
Mwambie mwenzako, usiniharibie ibada yangu.
Tell your neighbor, don't distract my worship.
Usiruhusu chochote kikaingia kwenye ibada yangu.
Don't allow anything to come into my worship.
Usiruhusu simu zikaingia kwenye ibada yangu.
Don't allow phone calls to come into my worship.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Maana kuna watu wengine huwa wanachati ndani ya ibada.
Because there are other people who chat in the midst of the service.
Na inawezekana uko hapa ni chat.
Maybe you are here, you are chatting.
Mambo shosti vipi? Uko hai?
We are saying, hey, are you okay, my friend?
Uko vipi? Ndio kashapanda Gwamaka.
And now Gwamaka is on the stage.
Ule mimba.
That song.
Sisi tunamwabudu Mungu.
And we are worshiping God.
Wewe uko na shosti, shosti hai.
You are on your friend, your colleague.
Hai.
You're saying hi, hi.
Ngoja nikufanyie nani? Nikufanyie na selfie.
Let me do something. Let me give a selfie unto you.
Kana wakati inabidi tujiulize maswali mengi sana.
Sometimes we have to ask many questions.
Kabla ya selfie, selfie.
As we self, we are selfing ourselves.
Yes, yes, anaweza, yes, yes, anaweza, yes, yes.
We are worshiping, we are singing, but you are on the self. Yes, Jesus is able, Jesus.
Wewe usitutanie.
Don't kid us.
Ibada haiko kwa ajili ya selfie.
Worship is not for the selfie, but worship is to the living God.
Ibada iko kwa ajili ya Mungu aliye hai. Na unapokuwa mbele za Bwana kuna namna ya kutembea kwa Mungu wetu aliye hai.
And there's a way of how you walk in that worship which is unto the living God.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
God is the center of the worship.
Mungu ndiye kiini cha ibada.
Tumsifu Yesu Kristo.
Bless the name of the Lord. Let's praise Jesus.
Si kama mnanielewa watu wa Mungu.
I don't know if you understand me, people of God.
Leo nimekuwa mpole kidogo, hata sema mnashangaa.
Today I'm so calm. Some people are just astonished.
Kuna wakati mwingine tunaingiza dozi taratibu ili ielewe.
Sometimes we offer the doors very slowly because I was just arguing with the Holy Spirit.
Tumegundua tukipiga makelele, ningekuja hapa nilikuwa natamani, nilikuwa nabishana na Roho Mtakatifu, nipige hili nini? Ndio niseme Bwana yuko hapa, Mungu anatembea.
Should I put this one forward? Should I release myself and say, God is here, is working?
Leo taratibu mzee.
Today, just very slowly, my friend.
Tunapasua taratibu.
We are just dissecting very slowly. The
Jina la Yesu libarikiwe.
name of the Lord be glorified.
Namba 2, nisikae sana hapo. Namba 2.
This number two.
Baada, muulize mwenzako, hivi kiini cha ibada yako ni nani wewe?
Ask your friend, what is the center of your worship?
Ni nini?
What is that center?
Kiini cha ibada yako ni kitu gani?
The center of your worship, what is it?
Akwambie ni Mungu au sio Mungu.
May he has to tell you, it is God or not God.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Namba 2,
Number two,
ibada ya kweli ambayo Mungu inampendeza inatoka kwenye ufahamu ulionao kuhusu Mungu unayemwabudu.
the true worship that pleases God comes from the understanding that you are about God that you're worshiping.
Tuko pamoja?
Are we together?
It comes out of the knowledge you have about God.
It comes from the knowledge that you have about God.
Yesu anawaambia kabla hajazungumza kwa habari ya ibada ya kweli na ya roho, anasema hivi, anawaambia ninyi mnaabudu msichokijua, lakini sisi tunaabudu tukijuacho.
Jesus is telling before he speaks about the true worship and the spiritual worship, he says that you are worshiping which you don't know. But for us, we are worshiping what we know.
Manake senta ya ibada baada ya kuwa Mungu, ni vizuri kumjua huyu Mungu ni Mungu gani na sifa zake, nini anastahili kwenye maisha yako.
This means that the center, after that center being God, it is very important for you to know which kind of God it is that is, what is deserving in your life.
Ukimjua Mungu utabadilisha namna yako ya kuimba, namna yako ya kumwabudu Mungu aliye hai.
And if you know God, you will change the way you are singing and the way you're worshiping God, the living God.
Katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya 4 na mstari wa 23 na wa 24, na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wake wa 10 na wa 11.
In the book of John, chapter 4, verse 23 and 24, in the book of Revelation, And chapter 4 and verse 10 and 14.
Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 10 na wa 11, na Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 14.
5 Revelation 8 to 14.
Ukisoma maandiko haya ni maandiko ambayo yanamfunua Mungu aliye hai.
This scripture says they reveal the living God.
Kuna kitu nataka niwaambie watu wa Mungu, nyinyi watu wa Mungu mliokuja hapa kumwabudu Mungu na kumsifu Bwana.
There's something which I want to tell the people of God, you the people of God who have come here tonight to worship God and praise Him.
Ibada ya kweli inatengenezwa
The true worship is made of
na ufahamu ulionao kwa Mungu uliyekuja kumwabudu.
knowledge and the understanding of the Lord that you have come to worship.
Na vyanzo vya ufahamu ni vingi.
And the sources of understanding are many.
Inawezekana ukamfahamu kulingana na neno la Mungu ulilolisoma, ukamfahamu kulingana na mahusiano ulionayo, lakini ukamfahamu Mungu kulingana na vile ambavyo amejifunua kwenye maisha yako.
You may be able to know Him and understand Him because of the word that I've read, because of the relationship that you have, or you know God the way He has revealed Himself in your life.
Na hapa ndiko ambako huwa tunatofautiana tunapoingia kumsifu Mungu aliye hai na kumwabudu Mungu aliye hai.
And here is where we differ as we go and come unto the praise and worship Him, the living God.
Unamfahamuje Mungu wewe?
How do you understand God? How do you know God?
Unafahamu Mungu ni mtu wa namna gani?
And how do you define God?
Unamfahamu Mungu katika sifa ya namna gani?
Which kind of criteria are you classifying God?
Moja kati ya sifa za Mungu wangu ni Mungu mtakatifu sana, ambaye achangamani na dhambi.
One of the characteristics of God is a God who is holy, who never intermingles himself with sin.
Huyo ndiye Mungu wangu aliye hai. Unapokwenda mbele za Bwana ukijua unamwabudu Mungu aliye mtakatifu, lazima utayangalia maisha yako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
In the living God, as you go unto God who is holy, you will check your life in the name of the living God.
Kwa hiyo lazima umjue Mungu huyu ili ibada yako inoge, ilete maana.
Therefore, you have to know God so that your service may have essence and might have meaning and significance unto God that you're worshiping.
Nguvu ya ufahamu wako ulionao kwa huyu Mungu unayemwabudu inategemea sana katika jina la Yesu.
This means a lot.
Kuna watu wamekuja ibadani usiku wa leo hawamjui Mungu wanayemwabudu.
There are some people have come in this service tonight. They don't know God they were worshiping.
Ni sawa na wale ambao Mtume Paulo alizungumza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, akasema nimezunguka zunguka huko nikaona kuna mahali mmeandika ka Mungu asiyejulikana.
They are like those people that Apostle Paul spoke in the book of Acts, verse 10, 17. He said that I've gone around and I've seen somewhere I've written unto God who is unknown.
Kuna watu ambao wanamwabudu Mungu wasiomjua.
There are people who are worshiping God whom they don't know.
Kama ungelimjua Mungu usingemwabudu hivyo unavyomwabudu.
If you could know God that you're worshiping, you want to worship the way you're worshiping.
Kama ungemjua Mungu usingemwimbia hivyo unavyomwimbia katika jina la Yesu.
If you could know God that you're worshiping, you could not sing the way you're singing.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja.
Listen unto me, and I'm telling you something.
Mtu mmoja anaitwa Daudi ambaye ametualika kumtukuza Mungu pamoja naye.
There's one person so-called David, who has invited us for us to worship him together with him.
Huyu Daudi ni mmoja kati ya watu ambao walimfahamu Mungu na uweza wake.
This is one of the people that knew God and his power to the extent that as he was worshiping the Lord, as he sing his song and he danced, even the clothes went off.
Akafika mahala anamwabudu Bwana. Wakati anaabudu, wakati anaimba, Biblia inasema akaimba, akaruka sana, akacheza, hata nguo zote zikamwanguka. Ile naivera alikuwa ameivaa ikamwanguka.
That veil that he was in, it went off.
Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mikaya.
And there was a lady so-called Michal, is the wife of David.
Yule Mikali mke wake akamwambia, mbona unajiaibisha, unajifanya kuwa mdogo mbele ya watu hao?
He said, why are you?
Daudi akamwambia, sikiliza, hujanielewa bado wewe.
David told him that, God told her that the Lord that I'm worshiping is the Lord who took me out of the shepherding the sheep and goats of my father, and he gave me a position of king of your father.
Huyu Mungu ninayemwabudu ndiye Mungu ambaye alinitoa kuchunga kondoo, akanitoa kuchunga mbuzi za baba yangu, akanileta kwenye ufalme kwa nafasi ya baba yako. Napokuwa mbele zake lazima niwe mdogo, na ninapokuwa mdogo ndipo ninainuliwa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
And as I am worshiping God and being low in myself is when I'm elevated in the presence of God.
Haleluya. Kwa hiyo hata namna ya kucheza kwako itaniambia ufahamu ulionao juu ya Mungu aliye hai.
Therefore, even the way you are dancing, the understanding you have of the Lord that you are worshiping, it will tell me
Itaniambia namna unavyocheza, itaniambia namna unavyoruka mbele za Bwana.
the way you're dancing. It will tell me the way you're dancing unto the Lord.
Unaposema tusimame tumtukuze Mungu aliye hai, unavyojiachia mbele za Mungu, itaniambia vile ambavyo unamfahamu Mungu wako kwa namna gani katika jina la Yesu.
As we say, stand and worship the Lord, the way you release yourself, surrender yourself, it will tell me how do you understand the Lord, in which measures in the name of the Lord.
Na hapa ndipo panapotutofautishaga hapa.
And this is where we differ here, that some who cry, who kneel because of what God has done into their lives.
Kuna wengine huwa wanalia, wanapiga magoti, wanalia kwa sababu ya kile ambacho Mungu amewatendea kwenye maisha yao. Sasa nataka nitoe onyo hapa, maana kuna watu wengine waga wakiona mtu yuko mbele za Mungu analia, anaabudu, wengine wanasema analilia mchumba.
Therefore, I want to give a warning here, because some of the people here, as they see people crying and worshiping, they know that this person is crying for the fiancé.
Yaani haoni wema, anaona mabaya.
He don't see good, he sees bad.
Na sasa wamama wenzangu, wamama wangu wale ambao ni vizabizabina, sema angalia yule kila akilia, yani wachumba wanamwacha, yani nyie wachumba, yani nyie, kumbe mtu yuko mbele za Mungu aliye hai akikumbuka namna Mungu amemtendea, hata sifu kama ulivyosifu wewe.
Most of the women, those who are not mannered well, they do say that lady, whenever he cries, he maybe has been abandoned with his fiancée. But the reality is that this little lady is just remembering what God has done in his life.
Unanielewa?
Do you understand?
Unanielewa? Kuna watu wengine hawana ushuhuda, hawajui Mungu nini amefanya kwenye maisha yao.
There are some people who do not have testimony. They don't know what God has done in life.
Na kuna watu wengine, kuna Mungu amewatoa mahala, wanapokuwepo kwenye ibada Wanamtukuza Mungu aliye hai kwa sababu wanajua Bwana alipowatoa katika jina la Yesu.
And there are some people whom God has taken them From somewhere, and once they're in the service, they worship God, the living one, because they know where God has taken them in the name of Jesus.
Wanapokuwa mbele za Mungu wangu, nataka niambie sitafanana na wewe.
And therefore, are they in the presence of my God, I want to tell you that I won't be like you.
Haleluya. Na ndio maana nataka nikwambie usiige mwenzako anavyocheza.
I want to tell you that don't imitate how your friend is dancing.
Usiige mwenzako anavyocheza.
Don't imitate how your friend is dancing.
Cheza at your own step na speed yako katika jina la Yesu.
Just dance at your own step and own style. And your speed of your own in the name of Jesus.
Sikatazi kwenda wote, haya twende kulia, twende kulia, haya twende kushoto, twende kushoto, twende kulia, twende kulia.
I don't stop people from just dancing in a formality whereby you go left and go right.
Na ni vizuri, lakini kuna wakati mtu sasa hata za kulia za kushoto zinakuwa kama zinanichanganya.
That's good, okay? But there are an extent whereby these steps, they don't mean a lot.
Nina namna naweza nikamrukia Mungu kwa kila alichonifanya.
You can have your own dancing because of what God has doing, because I won't imitate what you're doing, because I know where God has taken me from.
Sikiliza, sitaiga, sitafanya unavyofanya wewe, kwa sababu najua Mungu alikonitoa katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Usiku wa leo Mungu anatafuta watu ambao wanafahamu jinsi alivyo, wanafahamu alichofanya, wanafahamu alikowatoa, na wanapoanza kusifu na kumwabudu Bwana utaiona tofauti kwenye maisha yao, na hapo Mungu anasema huyu ananitukuza katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
And tonight, God is looking for the people who understands what God is and what God has done and where God has taken them from. And as they praise Him and worship Him, you will see the difference in their life. That's where God said that this person magnifies me in the name of the Lord, the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kuna watu hawajatendewa na Mungu wala wajui kinachoendelea.
But there's some people who don't know what's going on during the time of praise.
Wakati wa sifa wamekaa tu, angalie, mwangalie, angalie naye amevaa vibaya, angalie,
They're just sitting. They're just mentioning and looking at people and just giving some critics that look at that one, look at that one, look at this one, this church, this church, oh, look at those lights.
angalia ili kanisa hii, angalia mataa. Yule, yani kuna watu hawaelewi nini wanakifanya nyumbani mwa Mungu.
They don't understand what is being done in the house of the Lord.
There are people we call them ignorance worshipers.
Kuna watu tunawaita waabudu wasio na ufahamu.
Hawajui nini wanafanya, hawajui wako mbele za nani.
They don't know what they're doing. They don't know unto whom they are, in the presence of whom they are.
Inawezekana ni wewe hapa.
Maybe this is you.
Tunaimba, tunasifu, tunashika, tunamtukuza Mungu aliye hai.
We praise, we dance, we glorify the Lord, the living one, but you are just sitting.
Wewe umekaa na hata usikii utamu, maana yake uelewe tunachokifanya, unasikia?
And you're not even interested because you don't know what you are doing.
Yaani hao wanaboa.
And these people are just boring.
Nani atapanda saa ngapi?
Now, I don't know if they, when, at what time I'm just waiting for this somebody.
Nani huyu? Nani? Nani? Nyimbo zake hizo ndo nazipenda. Sikiliza wewe.
I don't know when he's going up there.
Hatujaja hapa kusikiliza nyimbo za nani tunapenda.
Just listen. We have not come here to listen to somebody's songs, but we have come here for the songs that worship the Lord.
Tumekuja hapa kwa nyimbo za kumwabudu Mungu aliye hai. Nyimbo ya kwanza ambayo Mungu anaipenda ni ile inayotoka kwenye moyo wako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
The first song that God loves is that song that comes out of your heart and glorified be the name of the Lord.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Nitakujua kama kweli unampa Mungu ibada ya sifa
I will know you if you are really giving the worship unto God with your understanding that you have unto the Lord.
na ufahamu ulionao kwa Mungu. Nimekusomea yale maandiko.
I have read your scripture that are sometimes that I'm asking myself, that some people who are so very skillful, they come here with their skillfulness.
Kuna wakati wanajiuliza, kuna watu wengine wanakuwaga wastaarabu, wanakuja na udirector wao, wanakuja na umeneja wao. Ndio wale executive walikuwa wameambiwa pale, wamealikwa kwenye dina.
Those are the very executive who are invited in that dinner.
Sasa sikilizeni, iye kwenye dina mtaenda mkae hapa, mmealikwa kwenye ibada ya Mungu aliye hai.
Now, the dinner, they will go and sit, but here, they invited to the living God who is so honorable and the living God.
Mwenye heshima hapa ni Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kuna watu wanakujaga hapa na udirector wao, yani wanakuja kanisani na udirector wao, wanakuja na umeneja wao.
There are people, they come with their titles, like directors, managers, and as we start worshiping the Lord, they just put themselves, they pose themselves, they posing themselves.
Tunapoanza kumwabudu Mungu wanajishika vizuri, yani hata steps zao, hata yani hajui kama anamwabudu Mungu. Yani ruka ruka ruka, mwabudu Mungu.
They don't know even how they supposed to really dance.
Yani hapa ndo kamaliza.
They just speak what they don't do.
Yani ndo kamaliza, unajua ndo kamaliza.
Now he's done. He's done that way. He's done. He's just shaking himself a bit.
Anajitikisa kidogo. Anakuja na umeneja wake hapa, anakuja na eti watanionaje?
He comes with his managerial status here. He asks himself how these people is pursue with concept of me.
Hala. Na vingine ndo vimechumbiwa. Bahati mbaya mchumba anakaa pale anamwangalia kule.
There's some of you whom you have been engaged recently.
Atanionaje? Yani zile step ninavyocheza, nacheza kama kichaa mwe, ni afadhali tukawa na nani.
And she's asking herself, how will he see me if I will dance as if I'm crazy? How comes that way?
Yani ustaarabu, unajua Mungu ni mstaarabu.
We need to be very, very, we need to be very noble.
Kwa tunapomsifu tumsifu Mungu kistaarabu.
We have to worship God in nobility.
Wewe toka na ustaarabu wako katika jina la Yesu.
Go away with your nobility in the name of Jesus.
Haujui Mungu uliye naye ndio amekupa pumzi katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
You don't know God that you have. God has given you the breath that you have in the name of the Lord, the living God.
Haujui Mungu uliye naye ndio ameandaa baraka mbele yako.
You don't know God that you have. The one who has prepared the blessing ahead of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunapokuweko mbele za Bwana wote ni wadogo na mkubwa ni mmoja tu, mwana wa Mungu aliye hai.
As we are in the presence of God, all of us, we are so small, and the bigger is only one, and the God, the living one.
Haleluya. PhD tunaweka pembeni, usio tunaweka pembeni, tutasalimiana baadaye.
We put away our PhDs, we put away everything.
Lakini tunapokuwa mbele za Bwana tukimfahamu Mungu aliye hai, wote tunashuka mbele za Mungu wetu aliye hai.
As we are in the presence of God, we acknowledge the God of the living one, and we are humbling and bowing ourselves unto him.
Tunamwambia Bwana uinuliwe, uinuliwe Yesu.
And we say, God, be magnified, be exalted, and we glorify God and say, God, you are God.
Tunamtukuza Mungu, tunamwambia Bwana wewe ni mwema, tumetambua wema na weza wako.
We have realized your goodness and your favor.
Kuna wengine wana magoti kama ya chuma ya kunjiki,
And there are people who have got knees of iron. They are never bent.
nasimama tu kama milingoti.
They just stand as poles.
Umfahamu Mungu uliyoko mbele yako.
You don't know God that you are in his presence.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Yesu libarikiwe.
May the name of Jesus be blessed.
Mtikise mwenzako, mwambie anakuelea haya.
Shake your brother or sister. Ask him, do you understand this?
Muulize anakuelea hayo.
Ask him or her, do you understand this?
Namba 3, Nataka nikupeleke mahali fulani tukamwombe Mungu.
Now, number three, I want to take you somewhere those that we can worship God.
Namba tatu,
Number three,
ibada inayompendeza Bwana ni ibada ambayo inakuhusisha wewe mzima mzima kama ulivyo.
the worship that pleases the Lord is the worship that involves you entirely, the whole sum of you, as you are.
Sawa sawa, inakuhusisha.
It involves you.
Sasa umeshamjua Mungu, Mungu ni kiini, tumeshamjua.
Now we have known God already that He is a center, and you have understood Him.
Sasa sisi tunampelekea ibada, inatuhusisha sisi kama tulivyo.
Now we are now offering our worship unto you.
Maana yake inahusisha mwili wako, inahusisha nafsi yako, inahusisha na roho yako.
It involves us, our body, our soul, and your spirit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa kwanza anaandika mwandishi wa Zaburi, nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilitukuze jina lake takatifu.
In the book of Psalms 103, the psalmist writes that, oh my soul, bless the Lord, and everything that is within me, may glorify the holy name.
Haleluya. Kwa maneno mengine hapa tunatoa level tatu za ibada.
With other words, here we are giving three levels.
Tunapata level tatu za ibada hapa.
We are here getting three levels of worship.
Sikia, nakufundisha vitu vingine hivi. Mungu namshukuru amenifundisha, lakini pia nimekaa darasani sawa sawa.
I'm teaching you some things here. He has taught me those stuffs which are so deeper because I've gone through classes.
Sio kotiokoti tu mafundisho mimi, sio kotiokoti mafundisho.
I'm just speaking teachings. I never picked up teachings.
Nimekaa darasani sawa sawa.
I'm gone through classes.
Nimejifunza praise and worship in the local church.
I've studied.
Kwa hiyo naelewa kile ninachokufundisha.
Kusifu na kuabudu katika kanisa la mahali pamoja. Therefore, I understand what I'm teaching you.
Na moja kati ya mitihani niliyopata 100 ni huo.
One of the exam that I got 100% in this exam.
Utukufu kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo nakueleza katika habari hii ndio tunapata level tatu za kumwabudu Mungu.
Glory to the living God. Therefore, I'm telling you, in this, we get three levels of worshiping God.
Na level hizi lazima kila mtu azipitie.
And those levels, each one has to go through them.
Na usipofika level ya tatu, unisikize kwa makini hapa, ibada yako itakuwa haina maana.
If you don't reach the third level, listen to me clearly. If you don't reach the third level, your worship has no meaning.
Naomba usiandike hizi levels, zitakusaidia.
I want you to ask to write this down because this will help you.
Level ya kwanza ya ibada ya mtu anayeabudu kulingana na utu wote tunaozungumza tunaita horizontal level.
The level one is the level whereby it is a horizontal level.
Nitasema kwa haraka, horizontal level.
Horizontal level that everybody is worshiping is the very bottom line level.
Level ya chini inaitwaje? Sijui horizontal nini? Ni ulalo. Sawa sawa.
It is an horizontal.
Ni ulalo eh?
It is an horizontal kind.
Si ndio? Ni ulalo.
Is it?
Hiyo level ya kwanza. Andika tu haraka haraka au ushike kichwani, nitakusaidia nini nataka nikwambia.
That's the first level. Just write quickly, and this will help you. I want to mention it to you.
Level ya pili ya kuabudu Mungu ni vertical level, yani level ya uwima, yani kiwango cha wima.
The second level of worshiping God, it's a vertical level. This, it is a upright, it is a height kind of worship.
Sawa sawa. Alafu level ya tatu ya kumwabudu Mungu tunaita inward level, yani level ya ndani.
And the third level, we call it inward level. It means this goes inside.
Sasa nataka unisikilize vizuri hapa.
I want you to listen to me clearly.
Nataka unisikilize vizuri hapa.
I want you to listen to me properly.
Nataka unisikilize vizuri hapa.
Listen to me properly.
Nini maana ya horizontal level?
What is a horizontal worship?
Nini maana ya vertical level? Na nini maana ya inward level? Nataka nikusaidie kitu ili usibaki njiani.
Vertical and inward worship level.
Mara wengi tunabaki njiani na ndio maana hatuyaoni matokeo ya kumwabudu Mungu aliye hai.
We don't need to stuck on the way. That's why we don't see the results of worshiping God, the living one.
Sikia, horizontal level au level ya wima ndio maana hii inatuhusisha sana akili zetu, inahusisha sana na miili yetu.
Listen, horizontal level, this involves our mind, involves our physical bodies.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama unaongoza ibada kwa mfano, kuna zile nyimbo ambazo tunawaambia watu mwanzoni kwamba njoni tumsifu, njoni, njoni tumsifu.
Blessed be the name of the Lord. If you are leading worship, for instance, there are those songs that we tell people at the beginning that let's come and worship him, let's come and praise him.
Tunajua unawaita watu sasa, njoni tufanyaje?
We are inviting people, come, let's come and worship and praise him.
Tumsifu, si ndio? Si ndio eh? Geukia jirani yako mwambie kwa jina la Yesu, zambe ya moyo yakeleke, yakeleke, zambe ya moyo Leta twende chini, twende hivi, twende.
You tell your neighbor, those are the kind of the things that those are the,
Unasikia sasa hii tunaandaa nini?
you sing that go down. We are just putting an environment together to bring a congregation to be in unison for the Lord of the living one.
Tunaandaa mazingira ya pamoja ya kuleta kusanyiko kuwa moja kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Sikiliza, bahati mbaya sana waimbishaji wengi na waabuduji wengi huwa wanaishia hapa hapa, tunaishia kucheza step na tunasema tumemwabudu Mungu.
But most of the worshipers and the worship leaders, they just end up on that level and they say that they worship the Lord.
Na sasa zile step tunazozipendaga zile, tunapiga tunapiga, twende twende mbele.
Mostly, and those steps that we really like, that you go, you make those steps.
Yaani sikia.
Yeah.
Unasikia?
Do you understand?
Hapa tuko kwenye horizontal level.
Yeah, we are on the horizontal level.
Tunamwimbia Bwana lakini tunajiandaa kwa mwili yetu na akili zetu.
We are worshiping, praising the Lord, but we are preparing ourselves in our minds, in our bodies to worship the Lord.
Sasa wengi tunaishiaga hapa na tunabaki kwenye step tu. Niwasaidie kidogo watu wangu wa kuabudu.
Let me help you, my worshiper, the worshipers of the Lord.
Hatujakusudiwa kutuongoza kuishia hapa.
We do not need to end up on that level.
Tukiishia hapa umetuharibia siku.
If we end up there, we have destroyed our day.
Na utashangaa sasa wengine ambao hawajui maana ya kuabudu huwa wamefocus hapa.
And you can be astonished for those people who do not understand the meaning of worship.
Cheza mbele, rudi nyuma, cheza mbele, rudi nyuma.
They just relax on that level.
Yaani nakwambia siku hizi kuna vituko vya ajabu nakwambia.
They dance and dance and dance. I'm telling you nowadays, there's a lot of jokes.
Mpaka unashangaa hivi Mungu yupo au namna gani hapa?
You can be even astonished if that God there or what in this place.
Unasema twende mbele, rudi. Yaani wameishia hapa.
They are there dancing.
Imba twende.
They are dancing like they are dancing.
Mtu Msituchanganye nyinyi.
Don't confuse us, you people.
Hatujakusudiwa kuishia hapa.
We are not intended to stop there.
Na mnatumia muda mrefu kutuchosha miili yetu kuishia hapa.
And we are using a lot of time just to make our body tired in that level.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio mbaya, tunajiandaa, lakini sifa haiishii hapa.
It's not bad. We are preparing ourselves, but the praise never end in this level.
Yaani siku hizi hata nyimbo zikiimba kwaya wasipoweka kale kipande ka sebene anaambia vizuri tu kama Yesu alikwenda, Yesu anatenda, alafu wanazima inaanza sasa.
Today, if they sing in a choir, they don't put sebene in that very particular portion. They just say,
Ay, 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 ay. Nakwambia.
I got it. Now they need to put a sebene kind of dancing in every single song because
Sasa hapa ndo unakuta wengine wanakusudia, wanakumbuka hata walivyokuaga zamani wachezaji.
you can find people, they remember their life, the way they are dancing.
Si unaona hata mimi miguu yangu ni mepesi.
You can see even how the post I'm dancing.
Waulize nilipokuaga huko zamani, wananielewa kabisa in the morning, in the kisha.
Ask them how I was in those days. They can understand in the morning. They can understand.
Sasa usitulete kwenye inde, tulete kwa Mungu aliye hai.
Now, don't take us unto in the kind of things.
Unapotuchezesha step, usikalie sana kwenye step, tulete tena sasa tukutane na Mungu wetu aliye hai.
Take us unto God. Don't just dwell on the steps and the styles of dancing, but take us unto that level where we can meet unto God, the living one.
Haleluya. Msituweke sana kwenye mastep.
We should not dwell much on the steps.
Namna yapenda ya step.
And you really like those kind of steps.
Ni mazuri ndio tunacheza kwa Mungu.
They are good, okay, we dance, but the bad thing that we just end up there.
Lakini sasa bahati mbaya tukiishia hapa hatujamwabudu Mungu aliye hai.
If we end up there, we have not worshipped the living God.
Tunapotoka sasa kwenye horizontal level tunakwenda kwenye vertical level.
As we move from horizontal level, we go onto the vertical level.
Hata pambio zetu sasa zinabadilika.
Even our kind of singing changes.
Hatutoi taarifa, tunamwambia Mungu moja kwa moja.
We don't just give information, but we are telling God straight.
Tunamwambia Mungu usifiwe, usifiwe Baba, usifiwe.
We tell him straight that God be praised.
Sasa hapa tunaondoka, kila mtu anainua sifa zake kwa Mungu wetu aliye hai.
Focusing unto God, everybody releasing and offering praises unto God straightforward.
Anamwambia Mungu moja kwa moja. Na hapa kwenye kumwambia Mungu moja kwa moja, mnisaidie jambo hapa, na waimbishaji wangu mnisaidie jambo hapa, msiwatoe watu hapa mkawarudisha tena mwilini.
And here, as we're telling God straightforward, help me something here, together with my singers and worship leaders. Never take people from that level and bring them back into the physical or the horizontal level again.
Haleluya. Maana sasa hapa ndiko ambako mtu anakwenda anazama kutoka kwenye eneo la vertical akaingia inward level, akamwabudu Mungu katika roho na kweli katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Because this is the level whereby people as to go from that vertical level go into the inward level whereby they're going to worship God in the truth and in the spirit in the name of the living God.
Na hapa ndiko tunatofautiana. Wengine pambio ya pili haijafika tayari nimeshapomoka mbele za Mungu aliye hai, nimeshaanguka mbele za Bwana.
That's where we differ, whereby other people, even the second song is not there, but you find other people already gone.
Sasa wewe usinichanganye ukaniambia twende tena kulia.
Don't confuse me and you tell me, let's go right and touch your brother and go.
Hebu mshike mwenzako kulia, kulia, zima mziki, zima mziki, zima mziki, twende tena vizuri.
Oh, let us switch off the music.
Hawajanielewa.
They have not understood this people.
Nikisema 1 2 3, nasema kulia, kulia, kushoto, kulia, kushoto, mbele, nyuma.
If I say, short, short,
Wewe nikisha kuwa kwenye vertical level usinirudishe tena kulia kushoto.
you, if I am already in the vertical level, don't take me left, right, center.
Haleluya. Kama hujazama na kuombea uzame, mwimbishaji.
Hallelujah. If you are not gone in, are you worshipers and the worship leaders here?
Waimbishaji mpo? Waimbishaji mpo?
Are you here?
Muhakikishe mnazama.
Make sure you go deeper.
Msituambie zama.
Don't tell us to go deeper.
Msiturudishe mwilini wakati tumeshazama.
Don't take us back to the flesh while we are already in.
Si mnanielewa watu wa Mungu?
I don't know if you understand me, people of God.
Na hapo sasa tunapotoka vertical tunaingia inward level.
And if we move from vertical, we go to inward level, and this is what you call it, higher praise.
Ndio ile mnaandikaga nyinyi higher praise, hata muelewi maana gani mnaandikaga higher praise. Higher praise ni ile sasa mtu ametoka vertical akaingia inward, roho yake sasa inaanza kumwabudu Mungu.
Higher praise is when someone goes from vertical level and the inward level, and his spirit starts worship God.
Naomba nikufundishe kidogo. Biblia inaposema habari ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, haijamaanisha Roho Mtakatifu.
And the Bible says that the meaning of worshiping God in the truth and spirit, not it doesn't mean only about Holy Spirit.
Unanielewa vizuri? Mnanielewa nyie?
Do you understand?
Mnanisikia?
Do you hear me?
The Bible inasema you shall worship the Lord in the spirit and truth.
The Bible says, mtamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Ile spirit iliyotumika pale ni spirit ndogo, maana yake roho yako.
The spirit used there it is a small s, which means your spirit.
Usiishie kwenye mwili, njoo kwenye nafsi, ingia ndani ya roho yako imwabudu Mungu aliye hai.
Don't stop there. Don't end up by on the level of your soul, but take your spirit, go and meet with the Holy Spirit, and the Holy Spirit takes control and praise you.
Na pale kwenye roho sasa ndiko ambako Roho Mtakatifu anakutana na roho yako, anaanza kuchukua control, anaanza kukuombea. Unashangaa lugha inatokea, unashangaa unamwabudu Bwana, unashangaa nabii zinatoka, unashangaa unakutana na Mungu aliye hai.
You can be astonished, be surprised and wonder the language is changed and you encounter God, the living one.
Haleluya! Ukitoka huko, nataka nikwambie, wewe ni mtu mwingine, ulikuwa unamwabudu Bwana katika roho na katika kweli.
And as you move from there, let me tell you, you are another person that you are worshiping God in the truth and in the spirit.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sio kama umenielewa vizuri.
I don't know if you have understand me clearly.
Sasa wengi ni wachache wanafikaga kwenye inward level.
Most of you, and the very few who meet that level of inward level, most end up on that horizontal and
Wengi wanaishiaga hapa kwenye vertical, wanaishiaga hapa kwenye horizontal, wanaishiaga hapa kwenye kucheza, hawajawahi fika kwenye inward level.
the horizontal level.
Na kama kuna kitu nakiombea kwenye mkesha huu, nimekuombea toka nyumbani, naambia Baba, naomba kila aliyefika kwenye mkesha huu asiishie vertical, asiishie kwenye mastepu ya kwenye horizontal, asiishie kutamka ukuu wako.
But they've never reached the inward level. That's what I'm praying in this overnight. And I prayed for you, saying that God, I'm praying that everyone who will come in this overnight may never end up on those terms of horizontal, or end up on the horizontal level, but help this person to meet with you.
Namtangazia Bwana, umsaidie aingie ndani, akutane na wewe Mungu aliye hai, katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Oh, in the name of the Lord, the living one.
Maana pale ndani ndiko ambako tunapokea unabii kutoka kwa Bwana, pale ndani ndiko ambako tunakutana na Mungu ana kwa ana, pale ndani ndiko ambako Mungu anatuambia siri zetu katika jina la Yesu.
Because where is where we receive prophecy from the Lord. This is where we receive and meet God face by face. And this is where by God is telling our secrets in the name of Jesus.
Tukitoka hapo tunatoka tukiwa tumekutana na Mungu wetu aliye hai.
And as we move from there, we just go out of there after encountering the God of the living one.
Haleluya. Lakini nikwambie, mtu asiyefika inward level atatoka hapa akiwa amechoka miguu.
Hallelujah. If person never reach that inner level, will come out of here tired.
Nasema yani ule mkesha, tulicheza, mimi nakwambia tulicheza.
He will say, oh, you know, that's overnight. We danced.
Sasa alipokuja yule nani yule, tulicheza.
We really danced. Mostly as that brother came.
Yani hapa nilipo magoti yote yanachoka.
Hey, we danced now. All my knees are tired.
Yani anasimulia kucheza na kuchoka, asimulii Mungu aliyekutana naye.
Now he's just narrating about how he danced and he got tired and never say how he encountered God.
Ninakataa hiyo katika jina la Yesu. Usiku wa leo hatutasimulia kucheza, tutasimulia Mungu tutakayekutana naye.
And I want to tell you tonight, we not tell other people how we dance, but we tell people on how we encountered God.
Haleluya. Hatutabaki hapa, tutaingia inward level kukutana na Mungu wetu aliye hai.
We never just stuck here, but we go in a level and encounter the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Haleluya. Na waimbishaji mtusaidie tukutane na Mungu aliye hai, japokuwa inajitegemea na maisha ya mtu binafsi.
Hallelujah. And worship leaders and singing leaders, help us to encounter the living God.
Ili akutane na Bwana inategemea na maisha ya mtu binafsi.
And this is very independent. It depends upon the personal life.
Ila waimbaji pia mtusaidie.
But you worship leaders, help us.
Mmenielewa wanangu?
Do you understand, my children?
Mmenielewa wanangu?
Do you understand?
Na nyinyi muingie humo ndani, kwa sababu huwezi kumuongoza mtu mahali ambapo hujafika, sio?
And you have to go deeper, go inward there, because you cannot lead a person unto where you have not arrived.
Kwa hiyo na wewe tukikuona umezama, sio umezama tu kishikaji shikaji.
Don't go in deep there or shallowly, but you need to be deeply in there, and you grasp the frequency that we have grasped.
Wewe umezama kweli kweli katika jina la Yesu. Na ukamate frequency tunazozikamata sisi. Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Inawezekana ukaingia ndani ukiwa unaimbisha.
Maybe you can go in as you're worshiping, and sometimes you can go in that deeper level as you're making music.
Inawezekana ukaingia ndani ukiwa unapiga. Jina la Bwana libarikiwe. Na waombea watu wa Mungu, tusiishie chini.
I'm asking you, let us never end up in that horizontal level, but we have got to go up there, and that worship will be meaningful kind of service and worship.
Tukutane na Mungu katika roho zetu. Hiyo itakuwa ni ibada yenye maana. Kama kuna ibada yenye maana kubwa na kuombea usiku wa leo, ni wewe kukutana na Mungu katika jina la Yesu.
And if there's that kind of meaningful kind of worship, and this is what I bring for you, is that worship has to be deeper.
Andika vitu viwili nataka nimalize. Jambo la nne, kama si tukusifu
There are four things that I want to tell to you.
ambako kuna mgusa Bwana,
That's
ni kusifu, ambako nimesema pointi ya tatu, ikikujumuisha wewe kama ulivyo.
praising that touches the Lord, and that's the third point. It includes you as you are.
Ibada, andika namba 4, inayompendeza Mungu ni ibada ambayo sasa ukishakutana na Mungu lazima maisha yako yabadilike.
That's worship. Number 4, worship that pleases the Lord is a worship that whereby once you encounter God, your life has to be transformed.
Umenielewa?
Do you understand?
Ibada inayompendeza Bwana ni lazima ibadilishe maisha yako.
The worship that pleases the Lord, you have to be transformed by that kind of worship.
Hiyo ndio alama ya nyingine ambayo inatuonyesha huyu mtu alikuwa akimwabudu Mungu.
That is a mark, another mark which tells us that this person was worshiping God.
Lazima maisha yako yabadilike.
Your life has to change, has to be transformed.
Najiuliza sana leo, wale wanaomwabudu Mungu wanamwabudu Mungu yupi?
I'm really asking myself a lot today, those who are worshiping God, which kind of God are they worshiping?
Najiuliza.
I'm asking myself, not only which kind of God are worshiping, and this is another question, how do they worship there?
Lakini sio tu kumwabudu Mungu yupi, wanamwabudu namna gani ikiwa bado wanaabudu na bado wanatukana, bado wanaabudu, bado ni wazinzi, bado wanaabudu, bado ni watenda dhambi.
If they are still worshiping and they are still insulting, they are bad words, they are still adulterers, they are still sinners.
Huwa iniingia akilini wanangu, mnielewe nyinyi watu wa Mungu.
I this never come unto the right senses. I don't know.
Zamani tuliambiwaga wapigaji wengi wazinzi, waimbishaji, waimbaji wengi wana tabia mbovu, na kidogo tulikubali kwa sababu ndivyo ambavyo ilikuwa mtindo wa maisha.
Those days we are taught that musicians, most of the musicians, they are adulterers, and worship leaders, they are bad behavior. And somehow we
Lakini nataka nikwambie, nilipokuja kujifunza na nikamuelewa Mungu, hakuna mwabuduji anayemwabudu Mungu katika roho na kweli akaendelea kuwa mzinzi.
accepted that because it was seemed to be that way. But I came to realize that there's no true worshiper who worships the Lord and carrying on being an adulterer.
Hakuna. Yaani nataka nikwambie hivi usiku wa leo, kama wewe unaabudu bado mzinzi, unielewe vizuri.
I want to tell you tonight, if you are a worshiper and you are still a sinner and an adulterer, you need to go and search and check which kind of God are you worshiping.
Katafute unaabudu Mungu wa namna gani. Watu waliomwabudu Mungu wakakutana naye katika utakatifu hawaendelei kutenda dhambi hata siku moja.
People who have worshipped God and met Him at the levels of holiness, they never carry on their own life.
Yaani ukishakutana na Mungu kwenye ibada, lazima maisha yako yabadilike. Kitu ambacho nataka niwaambie nyinyi wanangu, kwenye ibada Mungu huwa anashuka, na ukishaingia ndani unakutana na Mungu ana kwa ana.
If you encounter Him, your life has to change. I want to tell you tonight, in the service, in the worship, God comes down and you encounter Him face by face.
Huwezi ukaendelea kuwa mchafu wakati bado unamwabudu Mungu.
You cannot carry on the filthy rags if you are still worshiping God.
Kajiulize, unamwabudu Mungu wa namna gani?
You have to ask yourself, which kind of God are you worshiping?
Namkumbuka Isaya katika kitabu cha Isaya sura ya 6.
I remember Isaiah, the book of Isaiah chapter 6.
Biblia inasema kaingia hekaluni akamwona Bwana kwa uzuri wake na utakatifu wake, amejaza hekalu.
The Bible said that he went into the temple and saw God in his holiness, in his beauty, full of, he was full in that very temple.
Akatamka neno moja akasema, ole wangu mimi, maana naketi katikati ya watu wenye midomo michafu.
And he said, Oh, unto me, because I'm sitting in the midst of the people with filthy mouth.
Mungu anasema akamtumia kaa la moto likasafisha kinywa chake, alafu akauliza ni mtume nani?
God is saying that he sent unto me the coal of fire, and it cleansed and purified him.
Isaya akasema niko hapa Bwana, nitume mimi.
And he asked, whom should I send? And Isaiah responded, said that, send me, O Lord.
Baada ya kutakaswa. Ibada yoyote inayoabudiwa katika roho na kweli lazima ibadilishe maisha ya watu.
This was after being sanctified and purified. Therefore, the true worship is worship in the spirit, and it has to transform life.
Hii ndiyo alama ya ibada.
And this is a mark of worship.
Nataka niwaambie, sikilizeni nyinyi watu wa Mungu, kama tunakuja hapa tunacheza tunaondoka, nataka nachelea kuwaambia hakuna ibada tunayoifanya kama ibadilishi maisha ya watu.
I want to tell you, listen to me, people of God. If you have come here, we dance and go. I'm desiring to tell you, this cannot make a good service if it doesn't transform your life.
Ibada ya kweli ambayo Mungu anaipenda, lazima maisha ya watu yabadilike kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
If we have to worship the worship of God pleases, we have to be transformed in the name of the living God.
Kwa nini? Sikiliza, kwa sababu ibada inakusogeza kwa Mungu, na kadri unapomsogea Mungu ndipo unagundua kwamba utakatifu wa Mungu ni mkubwa sana kuliko utakatifu wako.
Why? Because the worship brings you closer to God, and as you come closer to God, you come to realize that the holiness of God is so higher, more than your own holiness.
Unamwambia Bwana nitakase, unamwambia Bwana nitakase.
And you tell God, cleanse me. And you tell God, cleanse me.
Kadri unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, ndiko ambako unaingia kwenye kioo cha kujiangalia maisha yako.
And as you're worshiping in the truth and the spirit, this is when you come under that mirror where you check your life.
Na kataa kabisa, kama kuna mtu anaendelea kuabudu bado ni mzinzi, anaendelea kuabudu bado ni mwasherati, anaendelea kuabudu bado ni muongo na mtukanaji.
And I really deny completely if the person worshiping and is still a sinner, a harlot, and an adulterer, and still a liar and an insulter, in the name of Jesus, you, if you're worshiping, you are worshiping the enemy, the devil.
Katika jina la Yesu, wewe unamwabudu shetani kwa jina la Mungu. Kukawa na shwari kuu.
And there were great quietness.
Sasa kaanza bana, nizani atatuacha, nizani atatuacha.
Oh, he has started. I thought he will not speak about now.
Sikiliza, hatujaja hapa kusikiliza kibodi yako, tumekuja kwa Mungu aliye hai.
Listen to me. We have not come here to just listen for your keyboard. You have come to God, living God.
Unapotupigia keyboard kule, kama ibada hii ni ya kweli, lazima upige keyboard ukiwa umebadilika, sio na wachumba wanne unatupigia keyboard.
If you've come and play the keyboard here, you have not just come here and play keyboard with having four spouses.
Natuletea bass guitar hapa, nikiangalia wengine wapigaji lakini hawajaokoka kabisa yani.
You come with the bass guitar and you look at the pianist or the musicians, they are no, not born again at all.
Mmoja kidogo nimpige makofi siku fulani kama mwezi uliopita kanisani.
One day I was close to slap someone in the church.
Hana adabu kabisa.
He lacks a lot of manner.
Amekuja pale ndo mpigaji wa solo, nafikiri mpiga solo yule sio nani, piga solo maarufu sana.
He just came here, he's a solo guitar player, and we are worshiping God.
Sisi tunamwabudu Mungu katika roho. Yeye ameweka mguu hivi.
And for him, he was just closing legs.
Jinga kweli mtoto. Amekaa hivi.
He was just sitting.
Ameweka. Ana chat.
He's chatting, he's chatting, and he's in front, chatting.
Yuko mbele. Ana chat. Ameweka miguu, ndaharibu speaker za watu hizi jamani.
Yeah. I mean, I should not destroy the speaker.
Ana chat. Ameweka miguu hivi.
Now he has closing legs.
Ana chat.
He's chatting in the church.
Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai.
We are worshiping God and he's chatting.
Nikamsogelea akamwambia, dogo, acha utani wewe.
I came closer to him. I said, stop kidding. We are worshiping God.
Tunamwabudu Mungu. Anasubiri ati muda apige solo.
And yes, he was just waiting to play a solo guitar and for him to be paid.
Na anataka apige solo alipwe. Nyinyi watu nyinyi.
You people, should we pay you for you to worship your God?
Tukulipe kwa kumfanyia Mungu wako ibada. Tuna wahuni wameingia kanisani.
We have some people who are bad mind and they have come in the house of God.
Wanafanya biashara kwenye ibada. Sikatai, najua wengine wanafanya ndio kazi, lakini usiweke kazi mbele, weka ibada mbele.
I don't know. I don't deny that there are some people who are working on that, but don't put that kind of service of offering your skills first, but put a worship in as a priority.
Usituletee harufu mbaya hapa. Tunamtaka Mungu ashuke, kumbe ashuki. Kumbe kuna vijamaa vizinzi vimekaa humu, vingine vinachumbiana vyenyewe kwa vyenyewe, na vingine vina wachumba watatu, wanne, watano.
Other people are sitting, they are just engaging themselves. The others have been engaged with 3, 4 fiancés.
Sikiliza, mimi ni mchungaji wa muda mrefu, nafahamu vizuri.
And our pastor, I really understand this stuff properly.
Yaani vinaimba utafikiri vimalaika.
Others are singing like angels.
Utafikiri sio kenyewe kanakokamatika kwenye uzinzi.
You can't understand if this is the very same person is caught in sin acts.
Na nimemwambia Mungu, zama za usanii zife kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
And we say, let this whole thing stop in the name of the living God.
Ijulikane wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli, na wahuni nyumbani mwa Bwana.
And let there be people who will worship God in the spirit and in the truth.
Na waombea hapa katika jina la Yesu, siku moja mtaharisha hapa na mtazimia hapa.
One day, I'm telling you, you will faint in this place if you don't come here and worship God in holiness.
Nafikiri ukumbi wa disco. Sio ukumbi wa disco, usituletee nyimbo nyimbo zako.
This is not a disco ground.
Mtaki Mungu unatuletea kututungia nyimbo zenyewe hazina hata upako, unatutungia tu.
You don't know, you don't need God, and you come here and just play music.
Ndio maana wengine mmeingia kututungia nyimbo za kipepo kabisa.
That's why some of you have come here and you take instrumental bits of the secular ones and you come and bring them here.
Mnachukua biti za kidunia mnabadilisha nyimbo tu. Najuta nikizinda langu lenye ni rangi ya chungwa, nasema najuta siku nilizokaa kwa shetani. Pumbavu, wakati bado uko kwa shetani.
You are still under the devil and you are saying that you are just regretting the way you are in the certain realm.
Tubadilishie melody. Alafu nakuta watu wanasema hey, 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 hey.
Change the melody. Changing the melody.
Tamasiala hapa.
Don't bring jokes here.
Unafikiri na watania?
Do you think that I'm joking?
Unafikiri na watania?
Do you think that I'm joking?
Hamjasikia hiyo?
You have not heard that?
Hamjaisikia?
I have not heard that.
Vinatuletea tu hapa, vinatubadilishia nyimbo za Diamond number 1, number, wanatoa ile tap, wanaweka beat ba Yesu Yesu number 1, Yesu number 1, wanaingiza na mapiano, wanaingiza na mapiano ndani ya nyumba ya Bwana, yani wanaingiza na mapiano, yani mambo ya kipuuzi kabisa kabisa.
They're bringing some music of Diamond and they change and they put another bit. Yes, this number. They bring piano, they bring piano, they bring in the house of the Lord, they bring another piano. Such of silly kind of things, totally silly couple of six.
Niambieni leo mnamwabudu Mungu gani?
Tell me today, which kind of God are you worshiping?
Asante Yesu kunipa leo kuongea na watu hawa.
Thank you, God, for giving this opportunity to speak to them.
Maana ningewaambia Yesu anaponya, ukigusa pindo unapokea.
I could tell you that Jesus is healing as you touch him.
No, leo unabadilishwa hapa. Unaacha uzinzi katika jina la Yesu.
But today you are being transformed and stop adultery in the name of Jesus.
Hivi mniambia haya mapiano mnayatoa wapi? Kwenye Biblia gani?
Tell me, where do you get those amapiano from the Bible?
Na mmemuona mapiano mwenzenu ameanguka jukwani akafa, na wengine mtafuatia.
You have seen your fellow amapiano falling in the heart and dying, and others are coming on that line.
Nasema kama Yesu aishivyo, mtafuatia.
I'm saying as Jesus lives, you will follow him if you bring those kind of evil behaviors in the house of the Lord.
Wewe mtuleteni uhuni tu kwenye nyumba ya Mungu. Leteni moto ya kigeni nyumbani mwa Bwana.
Don't bring foreign gods in the house of the Lord.
Kwa nini msimwabudu Mungu kulingana na neno lake?
Why don't you worship God according to his word?
Kaeni, Bwana na nyimbo, ana wimbo mpya wa kuimba mbele za Bwana aliye hai.
Because God has a new song to worship him with a spirit and with reverence and holiness.
Mungu anaabudiwa katika kicho na utakatifu, na kila anayemwabudu Bwana lazima maisha yake yabadilike, hayatabaki kama yalivyokuwa kwa jina la Yesu.
And whoever worship the Lord, his life has to be transformed. It will never be the same.
Acha nitangaze usiku wa leo, uko hapa umekuja kumwabudu Mungu aliye hai, utoke hapo ukiwa umebadilika katika jina la Yesu.
Let me announce and declare tonight, you are here to come to worship the living God. As you come out of here, come out of here as you're transformed in the name of Jesus Christ.
Maisha yako yawe yamebadilika, kiroho chako kiwe kimebadilika katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai, maana umekutana na Mungu aliye hai.
Your life has to be transformed. Your spiritual life be transformed in the name of the Lord, of the living God, because you have encountered the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina vikesi vibao.
I have a lot of cases as I'm going there.
Napoingia huko, nafika hotelini, naambia baba, unamfahamu mtu fulani Na huku mnamfahamu anaimba vizuri kweli.
They ask that there's some, you know, someone here.
Wewe jina jina kumwambia alitembea na kadada kale, alitembea na kadada kale, na hii bili yake ya pombe hii, na anaimba.
This is a good singer, but he has walked with this one and this one and this one, and he's still singing, but he walks with other ladies outside there.
Kukawa na shwari.
There were great quietness.
Mungu atupe kubadilika katika jina la Yesu.
May God give us transformation in the name of Jesus.
Sijaja kukusimanga na kuja kukuambia tu ubadilike katika jina la Yesu.
I'm not here to critique you, but I come here to tell you, be transformed and be changed in the name of Jesus.
Na kama ili ubadilike ni ibidi nikusimange na kusimanga leo.
And if you have to be transformed, I have to challenge you tonight.
Wale wachumba zako wanne wale unawajua, futa.
Those friends of yours, your girlfriends, four of them, we are not here for many couples, many spouses.
Sisi hatuna mitaala, tumeokoka sisi.
We are born again.
Sikia?
Do you understand?
Hata ucheki bobu, hata vile unavyotuimbisha tu hapa mbele, namna vile umevaa, tunajua huyu amebadilika hajabadilika.
If being a checkbook, even the way you lead us, the way you dress, we can tell if this person transformed or not.
Kuna mwimbaji mmoja alikuja nikasema sitamuita tena huyu.
The particular brother came, I swear that I will not never call him again.
Ana adabu.
He lacks a lot of manner.
Nisikilizeni nyinyi niwaambie.
Listen to me.
Kuna roho ya kiburi iko karibu sana ya watu ambao wanamwimbia Mungu.
There is a spirit of arrogance which is very close unto people worship the Lord.
Nakumbuka kwamba shetani ndio alikuwa malaika wa sifa, na kilichomtesa ni kiburi.
Remember, devil was an angel of praise, and what touched him, it is a spirit of pride.
Umenielewa? Jamaa kakaja kana sauti kweli kweli.
And that brother came, he has a good voice, and I asked my wife, this brother came to just sing on our altar here, putting on a singlet, and he has just a normal shirt, and all the buttons are open, and inside there's chain, and there's a big chain over there.
Nikauliza, nimuuliza sio mke wangu, hivi huyu ndio amekuja kuimba hapa madhabahuni hapa? Amevaa singlet kawash, alafu kavaa shati la kawaida, hajachomekea, kaacha vifungo vyote viko wazi. Ndani la singlet amepiga mcheni mpaka hapo. Hajavaa socks na laba zake ziko
And he has no socks, and he came with rubber.
na vindevu zake viko hapa.
And with few,
Sina matatizo na nyinyi vijana, maana mnajua mmeingia kwenye kizazi kilichoharibika.
you young people, you know your own generation, which is so destructive.
Lakini tuna mtindo wa kiroho, tukishaokoka Roho Mtakatifu anatufashion kufanana na yeye.
But we have our own lifestyle as people are born again.
Hivi niambie, umekaa hivi hivi, ningekuja hapa mimi leo vishingo wazi
Tell me, just tell me, if I come here, my stomach is just outside, the chest is outside, and I'm preaching.
nahubiri hapa, nahubiri hapa leo.
I'm preaching here.
Sikia, tuharibia ibada hapa, msituletee uhuni.
Don't destroy the service. Don't destroy the worship here.
Sikia, usiangalie roho, usiangalie mwili, angalia roho.
Don't look at the flesh. Look at the spirit.
Roho ilibaki kidogo nimshushe dogo yule.
And nearly I was to bring him down.
Akiimba sauti kama malaika, kila mwangalia, wazee wangu wanamwangalia.
And as he sings, the voice good as an angel. You look and see elders are watching, they are asking, which kind of this you have brought unto us?
Ambia mzee, umetuletea nini kituko? Nikamwambia jamani, mnisamee, hata sikujua mimi, yani sikujua. Ningejua ningemzuia huko huko nje.
And I told them I didn't know. If I could know this, I would stop him right there.
Nyie vijana nyie, namwabudu Mungu asiyewabadilisha.
You young people, which kind of God are you worshiping?
Yupi jamani?
This God who don't transform you.
Kuna mitindo ya kiroho na kuna mitindo ya kidunia.
There are styles of the secular and there are styles of the spiritual.
Usituzuie kumuona Mungu hapa.
Don't stop us to see God here.
Si mnanielewa nyinyi?
I don't know if you understand us.
Siwaambii mvae mabuga kama ya kwetu, ndio kaa vizuri, lakini uwe smart basi.
I don't tell you to put on the attire that we are putting, but be smart.
Pamoja na kizazi, lakini tuone huyu mtoto amebadilika, anamcha Mungu, anayetuongoza mbele, maana anakutana na Mungu yeye mwenyewe.
Yes, there's a new generation, but let us see that this brother is changed and transformed and he has encountered God personally.
Sio unamkuta kwenye vilabu vya pombe, unamkuta yuko bichi, unamkuta sio yuko wapi, na kabinti hata akajaoana, wanaanza kubusiana mwa mwa, alafu kesho anakuja kutuletea sisi, wewe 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 wewe, utuondolee mambo ya kisasa, toka hapa.
You don't find this person in the clubs and he's very naked, and the people who is even not, they are not married, but they are kissing. Don't bring those kind of things and go away from here.
Yesu, mbona leo umenipa injili ngumu sana? Unaweza usiniite tena, lakini najua mzee Sharua ataniita.
Jesus, why have you gave me this hard kind of preaching? These people, maybe they want to invite me here again, but Pastor Shalua will invite me again, I know.
Katika jina la Bwana tumsifu Yesu Kristo.
Blessed be the name of the Lord.
Hivi muulize mwenzako, hivi ibada inakubadilisha wewe
Ask your brother if that worship has changed you,
au uko vile vile?
or you are the same, or you are still the same.
Au uko vile vile? Toka umeanza kumwabudu Mungu umebadilika nini?
Since you have started to worship God, what has changed?
Mwenzangu, labda unabadilika mnyoo na kununua viwalo vipya,
Maybe you changed in your the garments and the clothing that you are putting on, but the same nagging, the same lying, the same adultery.
lakini matusi ni yale yale, kusengenya ni kule kule, uongo ni ule ule, uzinzi ni ule ule. Ainuliwe Mungu aliyetusaza watu kama sisi kwenye kizazi hichi.
Blessed be the Lord who has made us to be the remnants in this generation.
Na Yesu atushike tukae sana.
May God help us to stay longer as an older person, but still a young person.
Yaani kama wazee vile, kama vijana vile, kama watu wazima sio, yani tuko pale katikati, yani namna hii, yani kazi yetu kuchunguza na kuangalia na kuchunguza viwango vya Mungu vinatunzwa katika jina la Yesu.
But you are that we are there at the middle. This is our job is just check and see how the standards of God are well kept in the name of the Lord.
Unaheri wewe uliyesazwa katika maeneo kama haya.
You are blessed as you are a remnant in this area.
Mwisho sasa, mwisho, baada ya kubadilisha ibada ya kweli inayoabudiwa katika roho na katika kweli, lazima Mungu ashuke sasa kuhudumia watu wake.
And finally, after being transformed, the true worship that is being worshipped in the truth in the spirit, God has to come and minister to his people.
Hiyo ni lazima.
That is very must.
Yaani ukitembea kwenye viwango hivi, ukamjua Mungu, ukabadilika, ukamwabudu katika roho na kweli, lazima ashuke.
If you walk in those standards and you know God and you are transformed and worship him in the truth and the spirit, you, because true and
Maana sifa na ibada ya kweli Mungu ameamua kuweka kiti chake cha enzi hapo katika jina la Yesu.
authentic worship, God decides to put his throne there.
Kwa hiyo ili tuione ni sifa, ili tuione ni ibada ya kweli, tuone watu pia wametuliwa mizigo, maana Mungu yuko hapo katika jina la Yesu.
For us to see that praise, for us to see that true worship, let us see also people, they are burdened are taken off, they are lifted out because the true worship is there.
Ninakataa ibada yoyote ambayo tutamwabudu Mungu watu watatoka na magonjwa yao, tutamwabudu Mungu watu watatoka na vile walivyokuja na mizigo yao.
I deny any form of worship whereby people are worshiping God and go away with their own luggages and their sins and their bondages as they came with.
Hapana, ibada ya kweli ambayo tunamwabudu Mungu anaitaka iletwe kwa viwango, kwa sababu anataka ashuke ndani ya ibada.
We want to see the true worship that invites God in the service.
Haleluya! Tunataka tuione ibada hii ni ya kweli, tumuone Mungu ameshuka.
Hallelujah. We want to see the true worship and see God coming down.
Na Mungu akishuka huwa anasema, Mungu akishuka huwa anaponya, Mungu akishuka ndio ile tunaimba mwishoni, Paulo na Sila wakaimba wakaomba, milango ya gereza ikaanguka na ikafunguka.
And once God comes down, I normally say that once God comes down, he heals. Once he comes down, we say and worship that Paul and Silas prayed and sang, and the doors of the very jail were open.
Kwenye sifa na ibada ya kweli Mungu lazima ashuke, na akishuka anaponya katika jina la Yesu.
In the midst of the praise and worshiping, God comes down. And once he comes down, he heals in the name of Jesus. And once he comes down, he blesses in the name of Jesus the Lord.
Akishuka anabariki kwa jina la Bwana. Akishuka anainua watu katika jina la Yesu.
And he comes down, he uplifts people in the name of Jesus.
Akishuka unabii unatoka.
And once he comes down, prophecies comes out.
Haleluya. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Elisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3, anasema hivi mstari wa 15 na kuendelea pale, anataka kutoa unabii, amekutana na Jehoshaphat, anamwambia sikia, siwezi toa unabii hivi hivi tu, maana ili Mungu ashuke leta mpiga kinanda.
Hallelujah. I remember one person called Elisha in the book of Kings, chapter 3. He said in the book of verse 15, they were about to give a prophecy and they were meeting Joseph. He said, I will not give just a prophecy, because for me to prophesy, let there be a musician.
Akaletwa mpiga kinanda, alipoanza kushuka akaimba katika roho na kweli, nabii zikaanza kutokea, Bwana akatembea.
And once a musician came up and the old prophecies came out, and as we give God true and authentic worship, God comes down and prophecies comes and people are healed and people are set free in the name of the Lord and of the living God.
Nataka niseme kweli, tukimpa Mungu ibada ya kweli, ibada ya roho na kweli, Mungu atashuka, nabii zitatoka, watu watapona, watu watafunguliwa katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa nini Mungu anasisitiza ibada?
Why God is insisting worship?
Kwa sababu ndani ya ibada ameachilia baraka katika jina la Yesu.
Because in the worship, He has released blessings in the name of the Lord Jesus.
Anawaambia katika kitabu cha Kutoka 23:25, anawaambia nanyi mtamwabudu Mungu wenu aliye hai, na mkisha mwabudu Mungu.
And he said in the book of Exodus 23:25, and you will worship the God, the living God.
Biblia ya Kiingereza imetumia ya Kiswahili imetumia kumtumikia, lakini Biblia ya Kiingereza inasema and you shall worship the Lord your God.
The Bible of English, the Swahili has used the word that's serving, but the meaning of the service of worship.
Anasema mkisha mwabudu Mungu wenu, yeye Mungu ataponya chakula chenu, ataondoa yale magonjwa ya Misri yasiwepo kwenu.
And as you worship God, God will heal your food, will take away every kind of disease.
Anasema atabariki chakula, atabariki kinywaji, atawafukuza maadui.
He will bless the food, he will bless the drinks and water.
Hivi tumekuja hapa, tumekuja kwa Mungu aliye hai, tumekuja kutengeneza nguvu zitakazotusaidia kubariki vyakula, kubariki maji, kuponya magonjwa.
He will chase away all the enemies. Today and tonight we come here for us to have power and strength that will bless food, water, and heal diseases.
Anasema hata kuwekwa aliyetasa.
And he said they won't there won't be any barren woman.
Kumbe ndani ya ibada ya kweli hata wasiozaa wanazaa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Even those who never give birth will give birth, because where there is a true worship, even the business which were barren will sprout and flower in the name of the Lord.
Kumbe ndani ya ibada ya kweli hata wanaofanya biashara zenye utasa zinachanua tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala mwenye kuzaa mapooza.
Those which destroy well, the pregnancies or they want to destroy, they won't be able to do that, because there's God.
Hilo ndilo neno la Bwana na ahadi ya Bwana kwa watu wanaoabudu katika roho na kweli, katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
There are people who are worshiping God in the truth and in the spirit.
Nataka nitangaze jioni ya leo ya kwamba tutakapofikisha sifa na ibada ya kweli mbele za Mungu aliye hai, hatutahitaji wakati mwingine kuwekewa mikono.
I want to declare tonight that as we take and offer our worship, which is true worship unto the living God, we won't need even to be laid hand on, because God himself will come down with power and might.
Bwana atashuka mwenyewe kwa nguvu na uweza, na Bwana akishuka magonjwa yanaondoka, na Bwana akishuka waliokata tamaa wanainuliwa tena, na Bwana akishuka huduma za watu zinapewa uhai tena, na Bwana akishuka neema mpya inaachiliwa tena.
And once God comes, diseases are chased away. And once God comes, those who are disappointed will be uplifted. And once God comes down, the ministries are being awakened. And once God comes, new grace is released tonight.
Usiku wa leo namuona Bwana kwenye madhabahu hii.
And I'm seeing God tonight in this altar.
Usiku wa leo namuona Bwana kwenye madhabahu hii.
Tonight I see God in this altar.
Ulikuja na ugonjwa, nataka nikuhakikishie Mungu amenituma nikwambie ya kwamba akipata ibada ya kweli atashuka, atakuponya kwa jina la Yesu.
You came with disease. I want to assure you that God has sent me to tell you that once you receive the true worship, He will come down and heal you. In the name of Jesus, let it be cancer, oh, tuberculosis, or HIV.
Iwe kansa, iwe TB, iwe HIV, Bwana huyu naye mhubiri kwako anaponya, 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 anabariki, anainua, anafanya upya kwa jina la Yesu.
God, whom I'm preaching here, is able to heal, is able to heal, he is able to heal, he is able to heal. He's a blessing God. He's uplifting and making things new.
Acha nitangaze kwako ya kwamba ndani ya ibada hii ambayo imebeba wito wa kutuita kumwabudu Mungu pamoja na Daudi, iko neema ya Bwana ya kutuinua tena katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, let me declare unto you that in the worship, in this worship, which has a call for us to worship Him and glorify and magnify Him together with David, there's grace for us to be uplifted again.
Simama mahali ulipo, nataka tukaombe sasa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Stand where we are, and I want us to pray in the name of the Lord, the living God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ibada hii ya kumwabudu Bwana katika roho na kweli inamfanya Mungu ashuke ahudumie watu wake.
This worship of worshiping God in the truth and the spirit, it makes God comes down and minister to his people.
Nataka nikaombe sasa katika jina la Bwana.
I want to pray now in the name of the Lord.
Nataka nimwombe Mungu pamoja na wewe.
I want to pray to God together with you.
Nimeongea kwa muda kidogo, lakini nimeongea vitu vya kufaa vya kuisaidia maisha yako na kusaidia kizazi hiki ambacho Mungu ametupa kutembea nacho.
I've spoken for a while, but there are things to do to help in your life and help this generation that God has given us to walk together with it.
Mungu anataka ibada inayompendeza.
God wants and needs the worship which is acceptable.
Ni mara ngapi tumekutanika tukamwambia Mungu tunakusifu, lakini kumbe tumekuwa na ajenda zetu wenyewe.
And there are times that we meet and say, God, we worship you, but we have our own agendas.
Mungu siku leo anataka ibada inayompendeza.
But tonight, God, He needs a worship which is acceptable and pleasant unto Him.
Tumtolee ibada inayompendeza ambayo yeye awe ni kila kitu kwetu, ambayo yeye awe ni kila kitu kwenye ibada yetu.
Let us offer that worship unto Him, that Him alone is everything unto us, and for Him to be everything in our worship.
Mungu anataka tumwabudu tukiwa na ufahamu sahihi.
God wants us to worship Him with good understanding.
Ni mara ngapi tumemwabudu Mungu bila kujua kwamba tunamwabudu Mungu wa viwango, tunamwabudu Mungu anayetisha, tunamwabudu Mungu anayebariki, tunamwabudu Mungu anayeinua, tunamwabudu Mungu mtakatifu.
How many times we have worshipped God without knowing that we are worshiping God of standards, that we are worshiping God who is so terrifying. We are worshiping God who is exalting and elevating. We are glorifying God who is holy, and we worship Him in a very casual way.
Hatujaelewa hilo, tumeabudu kawaida tu, tumefikiri kama tumekuja kutiana moyo. Nataka nikwambie hatujaja kutiana moyo hapa, tumekuja kwa ajili ya Mungu aliye hai, na Mungu anapenda ibada, maana ibada ndio sehemu pekee ambayo anajitwalia utukufu, anajitwalia sifa.
And we think that we have come here to be encouraged or to be enthused, but we have come here to worship God because God loves worship, because worship is a place whereby God corrects and receives worship in the service.
Naye amesema kwenye neno lake ya kwamba utukufu wangu sitampa mtu mwingine.
And He has said in His word that my glory I will never give it unto anybody.
Ninatamani usiku wa leo Bwana akusaidie tena katikati ya wale waabuduo ambao Bwana anawatafuta, maana nimekwambia kuabudu kuna muhusu mtu mmoja tu.
And I desire tonight that God may help you again in the midst of those who are worshipers that God is seeking. Because I've told you that worshiping concerns one person.
Kusifu kunaweza kukatufanya kwenye kusanyiko, lakini kuabudu kuna mhitaji mtu mmoja tu ambaye Mungu anamtazama usiku wa leo.
Praise can make us to be praised in a collective way, but worshiping needs just a single person that God is looking.
Nami natamani mtu yule uwe wewe katika jina la Yesu.
And I desire that person, let that person be you.
Mungu akuongezee viwango vya kumjua, viwango vya kumpa ibada yenye kicho na kumpendeza katika jina la Yesu.
May God increase standards, standards to know Him, standards to offer service unto Him and worship with a sense of significance.
Ninatamani Mungu apendezwe na ibada yetu.
I desire that God may be pleased with your worship.
Anasema tumwabudu Mungu kama tulivyo.
And He said that worship God as we are.
E nafsi yangu na roho yangu, umwabudu Mungu aliye hai.
Oh, my soul, worship the Lord and bless the Lord, the living God.
Na baada ya kumpa Mungu ibada, anatuambia alama nyingine, ni lazima maisha yetu yabadilike.
And after offering our worship to God, He tells us, giving us another mark, that our lives are to be transformed.
Tunapokuja kumwabudu Mungu, tunakutana na Mungu anayetenda miujiza.
And as we come to worship God, we encounter God who does miracles.
Kwa nini uendelee kuishi maisha ya zamani katikati ya ibada?
Why should you keep on living the old life in the midst of worship?
Hapana.
No, our God is a holy God, and He is having ability and power to transform those who are coming to Him, who goes to Him with a true worship.
Mungu wetu ni mtakatifu na ana uwezo wa kuwabadilisha wanaomwendea kwa ibada ya kweli. Daudi tunayemsoma alikuwa ni mtu wa ibada. Mara kadhaa anaenda kwa Mungu, anamwambia maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako Mungu Bwana na Mwokozi wangu.
David that we are reading was a man of worship. Several times he went to God telling him words of, he said that the words of my mouth and the thoughts of my mind may have acceptance in your presence, my God and my Savior.
Anamwambia Bwana, nichunguze, nichunguze Yesu, nitengeneze tena.
And he said that God, search me and mold me.
Na ndio maana Mungu alimpenda sana, kwa sababu kila wakati alipoenda mbele za Bwana alibadilishwa, alibadilishwa.
That's why God loved him, because every time he went to God, he was transformed. He was transformed.
Mungu anatamani kwenye ibada ya usiku wa leo iwe ni ibada ya mabadiliko yako, iwe ni ibada ya kumwambia Bwana, ziko tabia natamani zibadilike, yako mambo natamani yabadilike, natamani uniondolee tabia hizi ili nikufananie wewe Mungu wa kweli.
God desires tonight to be a service of worship, of transformation. The service whereby there are habits and behavior that I desire for them to change. I want you to take away and remove this kind of habits and behavior so that I may be able to mirror you, God of holiness.
Na mimi nataka nikwambie usiku wa leo, Mungu yuko hapa, anataka mtu mmoja tu atakayekubali ya kwamba mimi nataka nimwabudu Mungu katika roho na kweli.
I'm telling you tonight, God is here and He is looking for one person who will accept it to say, I need to worship God in the truth and the spirit.
Mungu ambadilishe mtu huyo, maana huwezi kumwabudu Bwana bila kubadilika moyoni.
And God will transform that person, because you cannot worship God without being transformed in your heart, because you need to be transformed first so that you may be able to worship Him.
Ni lazima ubadilike kwanza ili umwabudu, na unapoendelea kumwabudu Bwana ndipo unapoendelea pia na kubadilika katika jina la Yesu.
And as you keep on worshiping Him, you are keeping on being transformed.
Natamani Bwana atutembelee tena usiku wa leo, tukamwone Bwana kwa nguvu zake, tukamwone Bwana kwa uwepo wake, tukamwone Bwana akishughulika na maisha yetu, kwa sababu tumeamua kumpa ibada nzuri inayompendeza moyo wake katika jina la Yesu.
And I desire that God may visit us again tonight, that we may see God with His mighty, that we may see God and His presence, and we see God dealing with our lives, because we have decided to offer Him the worship which is acceptable unto His heart. In the name of Jesus.
Wakati unaweza kufunika macho yako hapo ulipo
Right now, you can close your eyes wherever you are,
na mikono yako yote weka kwenye kifua chako.
and you can take both of your hands and put on your chest.
Nataka umwambie Mungu, mimi Mungu ni miongoni mwa watu ambao natamani ni kuabudu katika roho na kweli.
I want you to tell God that, God, I am among of the people that I really desire to worship you in the spirit and in the truth. I desire to be among of those.
Ninatamani niwe miongoni mwa hao watu. Na Mungu ni mwaminifu, ana uwezo wa kutusaidia.
And God is faithful. He is able to help us.
Mbona umekuwa unamwabudu Mungu lakini kuna vitu vimekaa havijabadilika?
Why are you worshiping God and there are things that are still there, not changed and not transformed?
Mungu anatamani kwa ishara ya kumwabudu yeye maisha yetu yabadilike, kuanzia kiroho chetu na maisha yetu na kila kitu chetu.
God desires with signs of worshiping Him, our lives to be transformed from our spiritual lives, our lives, and everything of us.
Bwana akibadilishe katika jina la Yesu.
God may transform it in the name of Jesus.
Wakati umeweka mikono yako juu, nataka nimshukuru Mungu ukitafakari maneno haya.
And as you put your hands up, let me thank God as you meditate these words.
Tafakari tu maneno haya.
Just meditate these words.
Baba, ninakushukuru.
Keep on meditating. God, I thank you.
Asante jioni ya leo, usiku wa leo umenipa kusema na watoto wako.
Thank you tonight. Thank you for this overnight. You have given us to speak to your children.
Nakushukuru kwa sababu umesema na mimi pia kwamba unatamani kupata ibada inayokupendeza.
And I thank you because you have spoken to me as well, that you desire to receive a worship that pleases you.
Kumbe si kila ibada unapendezwa nayo.
This means that not every worship you are pleasing with it.
Mungu, nakuomba usiku wa leo, wale watu unaotamani wakupe ibada inayogusa moyo wako, huyu ndugu awe miongoni mwao, na mimi pia Bwana niwe miongoni mwao.
God, I pray tonight, those people that you're looking for them to offer you a worship which touches your heart, may this brother be one of them, and this sister be one of them, and I also be among them.
Utusamee tulipokosea, ukatupe kuanza upya kwa nguvu na kukuabudu wewe katika kicho, katika jina la Yesu.
Just forgive us where we went astray and give us to start afresh with power and worship you in the reverence, in the name of Jesus.
Bwana Yesu, ninakuomba leo uwe tayari kuwapokea watu wanaotaka kuja kwako.
Lord Jesus, I pray and ask you, you are able to receive this. These people who are ready to come to you.
Ulimwambia yule mwanamke Msamaria kwamba huwezi kuabudu bila badiliko la ndani.
You told that lady, Samaritan woman, that you are not able to worship without inner transformation.
Ukamwambia alipokutana na wewe akabadilika, akawa mwabudu wa kweli.
And you told him as she met you, she was transformed and she became a true worshiper.
Na usiku wa leo Bwana, inawezekana wako watu ambao Mungu wanatamani kupatana na wewe, kurekebisha maisha yao.
And tonight, oh Lord, maybe there are some people whom God, they want to be reconciled with you, to rectify their lives.
Ninaomba Bwana uwapokee, uwabadilishe, wa leo usiku wa leo ukawafanye kuwa waabudu wa kweli katika jina la Yesu.
I pray that God may receive them and transform them. And tonight, oh God, make them to be true worshipers in the name of Jesus.
Inawezekana uko hapa
Maybe you're here,
hujawahi kumpa Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha.
you have never given your life to Jesus. But for him to be your Lord and your Savior.
Kiini kikubwa cha ibada hii ni badiliko la moyo na badiliko la maisha.
The center of this worship, without the inner transformation, the heart transformation, there are things that you have never encountered, you have never met.
Kuna mambo hujawahi kuyaona, kuna mambo hujawahi kukutana nayo, lakini nataka nikwambie usiku wa leo utakutana nayo
But I want to tell you tonight, you will meet them, you will encounter them.
kama utakubali kumwambia Mungu, naomba niwe miongoni utakao kuabudu katika roho na kweli kwa kumpata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
If you accept and ask God that I desire to be among of those who desire to worship God in the spirit and in the truth, you have to accept God to be your Savior and you are Lord, because Jesus is the Lord.
Mahali ulipo unasema, mchungaji, ni kweli usiku wa leo natamani nitengeneze maisha na Mungu.
And tonight, I desire for you, tell God that I really desire to come to Jesus.
Natamani leo nimkimbilie Yesu anitakase, anifanye kuwa mwabudu ninayempendeza kwa moyo wangu wote.
I really desire to run unto Jesus for him to purify me and make me a worshiper who pleases the Lord with all my heart, so that I may be able to live a life which is worthwhile and pleasing God.
Niishi maisha ya kumpendeza tangu leo. Pale pale uliko, unaweza ukainua tu mkono wako wa kulia juu, unasema namtaka.
Wherever you are tonight, you can raise up your heart and say that I need God.
Asante, asante kwa ajili ya mikono hiyo.
Thank you for those hands lifted up.
Asante sana, asante sana. Mikono mingi nimeiona.
Thank you for those hands lifted up.
Niombe sasa, wewe uliyenyosha mkono, nataka niombe na wewe kimaalum, wala usishushe, wengine wote tuendelee kufunika macho.
I ask you who you have left your hand up. I want you to keep on raising up your hand and let's pray together.
Naomba piga hatua kadhaa, njoo hapa mbele, nataka nikuombe.
And those who have lifted up their hands, you can come in front here so that we can pray together.
Asante kwa ajili ya huo mkono. Njoo, njoo hapa mbele. Nimeona mikono mingi sana.
Just come in front. I've seen many hands up.
Njooni kule binti zangu, njoo tu uliyenyosha mkono, anasema leo nataka Yesu anitengeneze, anipe kuabudu katika roho na kweli.
Just come, just come, just come. The one who have raised up your hands, and you are saying that I need God to mold me and make me a new person.
Njoo, njoo tu, nimeona mikono mingi sana.
Just come.
Njoo,
I've seen many hands. Just come, just come. I'm just waiting for you.
nakusubiri wewe, nakusubiri wewe.
I'm waiting for you.
Mungu anaabudiwa katika kicho, anaabudiwa katika kweli.
God is worshipped in the reverence, is worshipped in truth.
Asanteni vijana wangu wazuri, asanteni mabinti zangu wazuri.
Thank you, my good young people. Thank you, my young ladies, for the glory of the Lord, the living God.
Unaendelea kuja wao kwa utukufu wa Mungu ali hai. Na wasubiri hapa, na wasubiri hapa.
I'm just waiting for you here. I'm just waiting for you.
Hii ndiyo maana kubwa ya ibada ya usiku wa leo, ya watu kurudi kwa Mungu na kupatana na Mungu wao.
This is the great meaning, the great significance of worship for the people to come back to God and be reconciled unto Him.
Hata kama uko juu, unaweza kupata nafasi ukashuka.
Even if you are up on the balcony up there, you can come down and I'm waiting.
Nakusubiri, nakusubiri. Asante kwa wale wanaendelea kuja jamani, nashukuru sana.
Thank you for those who are keeping on coming.
Njoo, njoo.
Thank you, thank you, thank you.
Kuna watu wameamua jamani kukutana na Mungu wao.
Come, just come. There are people who have decided to meet with their God.
Kuna watu wameamua kurejea kwa Bwana.
There are people whom they have decided to come back to God.
Kuna watu wameamua kuacha njia zao na kumrejea Mungu aliye hai.
There are some people here have decided to stop every former ways and come back unto the living God.
Mungu akubariki sana kijana wangu.
May God bless you, my young brother.
Mungu akubariki sana binti yangu.
May God bless you, lady.
Ubarikiwe sana sana sana.
Be blessed. Be blessed a lot. A lot.
Sasa unaweza ukainua mikono yako yote miwili juu.
You can now raise up your hands, both of your hands up, and I desire to pray with you
Ninatamani niombe na wewe maombi haya, na baada ya hapa nitaomba kwa watu fulani maalum pia, lakini tutaomba kwa njia ya ibada.
these prayers. In the after here, I will make another high prayer point.
Naomba sasa anayekuja kwenye zamu tutaimba, alafu tutafanya maombi.
We need to put this all together.
Utaona kitu kikubwa kikifanyika tena kwenye madhabahu hii katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
You'll see a great thing happening in this altar tonight. In the name of the Lord, the living God, the whole.
Wewe uliyepita mbele, ulioko kule juu, tunakusubiri.
For you who have come here in front, and those who are up there on the balcony, we are waiting for you.
Kama unaweza ukaja kwa haraka, nitashukuru sana.
If you come quickly, just come. I will be so grateful.
Naomba omba nyuma yangu maombi haya.
And pray after me this prayer.
Sema, e Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kwa nguvu, e Yesu,
Speak loudly. Say, oh Lord Jesus, tonight I've heard your voice and I have accepted, and I'm coming back unto you.
usiku wa leo nimeisikia sauti yako, nami nimekubali, ninakurudia wewe. Wewe Yesu, unipokee leo,
You, Lord Jesus, receive me tonight.
unisamehe dhambi zangu,
Forgive my sins.
unisafishe, unioshe kabisa kwa damu yako ya thamani.
Cleanse me and wash me completely by your precious blood.
Nisamehe uovu wangu, nisamehe dhambi zangu.
Forgive all my evil. Forgive all of my sins.
Liandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima.
And write my name tonight in the book of life.
Kuanzia leo nifanyike kuwa mwana wako.
From today onward, let me be made your child.
Ninakupokea wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
I receive you, Jesus, for you to be my Lord and my Savior of my life.
Nibadilishe moyo wangu, nitengeneze maisha yangu, nifanye upya Bwana, niwe mtoto wako kweli kweli.
Transform my heart. Make my life, make me anew, that I may be your child truly.
Ninamkataa shetani na kazi zake zote.
I deny the devil and all his works, and I declare to him tonight that I am possessed and owned by Jesus.
Ninamtangazia leo kwamba mimi ni wa Yesu, mimi nimebadilika kuanzia leo.
I am transformed from today on.
Hakuna dhambi itakayonizinga kwa upesi, hakuna dhambi itakayonirudisha nyuma.
There's no more sin that will engross me. There's no sin that will take me back.
Kwa jina la Yesu nimeamua kuwa miongoni mwa watakatifu na watakao kuabudu Bwana katika roho na kweli, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I have decided to be among all the holy ones, those who will worship you, Lord, in the spirit and in the truth, in the name of Jesus.
Wakati umeweka mikono yako hivyo hivyo, nataka nikutamkie baraka, alafu nitakupa maelekezo ya kufanya, alafu nitakwenda kufanya maombi kwa watu wengine wa pili kwa jina la Bwana.
As you are raising up your hands, I want to declare blessings unto you, and then I will give you some instruction what to do. And I will go ahead and make prayer for another group for the name of the Lord.
Naomba sasa, kama wachungaji mtakuwa karibu, mtaweka mikono juu ya watu hawa.
If pastors are here around, you can lay hands upon these people.
Na wewe ulioko kule, nataka uombe, omba baraka za Bwana na neema ya Mungu juu ya ndugu zangu hawa, juu ya watoto wa Mungu hawa ambao usiku wa leo wametengeneza maisha yao, wameamua kurudi kwa Bwana na kuanza upya tena katika jina la Yesu.
And you are behind there, I want you to pray. Pray blessing of the Lord and grace of God upon these relatives of mine, that tonight have made their lives right to God and have decided to come back to God and to start afresh in the name of Jesus.
Baba, ninakushukuru Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kweli, Mungu wa kuabudiwa.
God, I thank you. Thank you because you are God, the living God, the God who is worthy to be worshipped.
Ninakushukuru kwa sababu unapoabudiwa unashuka na unabadilisha maisha ya watoto wako.
I thank you because once you worship, you come down and you transform people's lives.
Asante Bwana kwa ajili ya watoto wazuri hao ambao Bwana wamesogea mbele zako kutubu na kutengeneza maisha yao usiku wa leo.
Thank you, Lord, because of these good children whom they have come unto your presence to repent and make upright their lives tonight.
Ninakuomba Bwana watakase kwa damu yako ya thamani.
And I pray, oh Lord, that you may sanctify them by your precious blood.
Lakini Yesu, naomba tena neema yako ikawaguse katika jina la Yesu.
And Jesus, I pray that your grace may touch them in the name of Jesus.
Ninasimama kinyume na kila roho za mateso ya ibilisi kwao.
And I stand against every spirit of torture of the enemy, devil.
Nasimama kinyume na kila nguvu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
I stand against every evil spirit. I stand against by the authority and the power of Jesus Christ, the living God.
Ninakataa roho za magonjwa, ninakataa nguvu za giza, ninakataa roho za laana, ninakataa mateso ya giza kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
I nullify and deny every power of darkness, every spirit of curses. I destroy every torment and troubles by the name of the Lord Jesus, the Son of the living God.
Bwana, wabariki watoto wako.
God bless your children.
Bwana, wabariki watoto wako.
God bless your children.
Bwana, wainue watoto wako katika jina la Yesu.
God bless and elevate your children in the name of Jesus Christ.
Wanapoanza mwanzo mpya, na laani nguvu ya dhambi, na laani nguvu ya mateso, na laani nguvu ya magonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
As they start a new beginning, I curse the power of sin. I curse the power of diseases and infirmities by the authority of the name of Jesus Christ, who is the Lord and Savior of our lives.
Asante Bwana kwa kuwatakasa na kuwafanya upya kwa utukufu wako.
Thank you, Jesus, for purifying and sanctifying them and making them anew for the glory of your name.
Hebu tumshangilie Yesu Kristo, tumpe Yesu makofi.
Let us give praise and give big claps unto the Lord.
Mlikuwa mnataka kuongea nao kidogo? Kuna maelekezo.
There are more instructions here for those whom we have prayed together here.
Naomba nyinyi ambao tumeomba pamoja, hebu tukutane na wachungaji hapo kidogo.
Let us meet with pastors for a while, just for a moment.
Kidogo tu. Mfuateni mchungaji huyu.
Just follow Pastor over there.
Alafu nataka tumwabudu Mungu sasa.
And I want us to worship God.
Na wakati tunamwabudu Mungu kuna kitu nataka kuomba na wewe hapa uliyefika hapa usiku wa leo.
And as we worship God, there's something that I want to pray together with you, you who have come here tonight.
Tutakwenda kumwadhimisha Mungu tu, lakini kuna jambo kubwa litatokea kwenye maisha yako.
We are going to magnify the Lord and exalt him. And there's something special is going to happen.
Inawezekana kuna ugonjwa umekusumbua kwa muda mrefu.
Maybe there's some sort of disease which has tortured you for a long time.
Inawezekana kuna jambo limekaa kwa muda mrefu halijatokea.
Maybe there's something which has taken long for it to happen.
Nakumbuka wakati wote Mungu anaponipa kusema jambo hili, Mungu anafanya kwa namna ya ajabu hata bila kuweka mikono kwa watu.
Remember, whenever God gives me opportunity to speak this, normally God does in a miraculous way without me touching there.
Nataka niombe na wewe, lakini tutaomba kwa njia ya ibada.
I want to pray with you, and we are going to pray in form of worship.
Una ugonjwa unakusumbua kwa muda mrefu, una jambo linakusumbua kwa muda mrefu.
Maybe there is a disease. Maybe there's something which is troubling you for a long time.
Wewe tu uliyekuja jioni ya leo, naomba njoo hapa mbele.
And for you who have come here tonight, I want you to come here.
Una ugonjwa unakusumbua, una jambo linakusumbua limekaa kwa muda mrefu, njoo hapa mbele.
Maybe there's something, there's a disease or something which is torturing you, and it has taken a long time.
Iwe ni la kazi, iwe ni la shule, nataka tumwabudu Mungu tu.
Maybe it's concerning career or academics.
Utaona kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako.
I want you to tell God, and you will see something happening in your life.
Kuna jambo unataka Bwana akutendee.
There's something that you want God to do.
Umekuja usiku wa leo, unatamani Bwana akutendee.
You have come tonight and you desire God to do to you.
Nami namtaka Mungu aguse maisha yako, iwe ni utasa, iwe ni chochote, iwe ni shule, iwe ni familia, unamtaka Bwana usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
And I really want God to touch your life. If it is a barrenness or whatever, maybe it is studies or family. May you need God tonight in the name of the Lord Jesus.
Bwana atafanya jambo kubwa juu ya maisha yako, na leo utaenda kuandika historia mpya.
God is able to do it. He's going to do great thing upon your life. And tonight you're going to write a new history.
Wakati wote Mungu amefanya hivi, nashangaaga sana, nasikia shuhuda nyingi kwamba Mungu amejitukuza mwenyewe.
And whenever God does that, I'm so surprised. And I hear many of testimonies that God, He has glorified himself.
Naweza sitakuwekea mikono, lakini Roho Mtakatifu atakuwekea mikono mwenyewe.
Maybe I won't touch, put hands on you, but the Holy Spirit will lay his hand upon you.
Nataka tukamwabudu Mungu kwa dakika 2 ama 3.
I want us to worship God in 3 or 4 minutes.
Wewe uliyefika hapa mbele, utainua mikono yako, utamwambia Mungu, ninakuabudu.
For you who have come here, you will have to lift up your hands and you will tell God that I'm worshiping you.
Nataka tuingie ndani. Wengine mtajazwa na Roho Mtakatifu, wengine mtafunguliwa kwa namna isiyo ya kawaida, wengine mtashindwa kusimama.
And I want us to go in there. And some of you will be filled with the Holy Spirit. Others will be set free in a very special way. And others may not be able even to stand.
Mungu atatembea kwa namna isiyo ya kawaida.
And God will move here in a very special way.
Nataka tumwabudu Mungu.
I want you to worship God inside out.
Nataka umwabudu Mungu kwa ndani. Nataka uingie kwenye chumba cha ndani na roho yako ikutane na Mungu aliye hai.
I want you to go in that inner room and your heart to encounter God, the living one.
Na leo kwa jina la Yesu utapata utoshelevu wa moyo wako.
And tonight, in the name of Jesus, you're going to be satisfied in your heart.
Ninasikia ndani ya moyo wangu kwamba kuna watu wamekosa amani kwa muda mrefu, wameishi bila amani kwa muda mrefu.
And I sense in my heart there are some who don't have peace for a long time, living without peace for a long time.
Leo Bwana atakupa amani ya kweli katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
And tonight, God is going to give you peace, the true peace, in the name of the Lord, the living God.
Nasikia ndani ya moyo wangu kuna mtu amekuwa na moyo hivyo, amekosa amani kwa muda mrefu.
And I hear in my spirit that there's someone who has that kind of heart, that he has missed kind of peace for a long time.
Nataka nikwambie leo Mungu anakupa utoshelevu wa moyo wako katika jina la Yesu.
I'm telling you tonight, God is releasing that satisfaction in your life in the name of Jesus.
Ule ugonjwa uliokaa utaondoka, ile shida iliyokaa itaondoka kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
That very disease upon your life going to be taken away. That problem going to be lifted out in the name of the Lord living God.
Mungu mkuu atakugusa, atakuinua, na leo itakuwa ni historia kwamba Bwana amefanya jambo jipya katika jina la Yesu.
And God, the great God, is going to touch you and lift you. And tonight going to be history that God has done a new thing in the name of Jesus.
Nataka tumwabudu Mungu katika roho na kweli.
I want us to worship God in the truth and in the spirit.
Hata kama ulikuwa umefungwa na nguvu za kichawi na kishirikina, uinua mikono yako juu.
And if you are bound in the power of spirit and every form of superstition, but if you are
Inua mikono yako juu. Hata kama ulikuwa umefungwa na nguvu za uchawi In the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Tunakuamrisha shetani kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Shetani, huna nafasi juu ya maisha ya watu wa Mungu hawa.
Devil, you don't have room upon the people of God.
Mungu anapoinuliwa anashuka, anabariki watu wake katika jina la Yesu.
Once God is uplifted, he coming down and blesses his people in the name of the Lord.
Katika jina la Yesu.
In the name of the Lord. In the name of Jesus.
Hebu inua mikono yako juu, nataka tu utafakari, na mikono hiyo ikutane na Mungu aliye hai.
Lift up your hands. I want you to meditate in your hearts as to meet God, the living one.
Mikono hiyo itakaswe na Roho Mtakatifu.
Those hands may be sanctified by the Holy Spirit.
Mikono hiyo ikutane na Mungu wa ibada katika jina la Yesu.
Those hands may meet God, the God of worship, in the name of Jesus.
Shakatana makuriaba riana makotoraba kayanama jano riabakantoria bababaria katana jeto karabakora manta jariabokoria mantoria manamakayanama rebo sheketana makora mando riamantarabakoria boshakata rira baba shakata riakantorobo shera mama reketo yana makoria mando riabashaka riko tayana makara. Asante Roho wa milele, asante Roho unayeabudiwa, asante Roho ulioko tena kwenye madhabahu hii.
Thank you, the Spirit of eternity, the Spirit who is worshipped, the Spirit who is this altar.
Asante Bwana uliyejaa uzima, uliyejaa neema, uliyejaa mwanzo mpya, uliyejaa nguvu mpya, uliyejaa nguvu ya kuangusha ngome, ya kukata minyololo, ya kuangusha kila vizingiti, kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Thank you, Lord, who is full of life, full of grace, full of new beginnings, full of new power, full of power to bring down territories and cut us every kind of chains and break down all strongholds. In the name of the living God, your people, oh Lord, have come to you tonight.
Watu wako Bwana wamekukimbilia usiku wa leo, wamekukimbilia usiku wa leo.
They have come to you tonight, and I pray, Jesus, come by your power.
Ninakuomba Yesu, shuka kwa nguvu zako. Shuka Roho Mtakatifu, shuka kwa nguvu zako.
Come, Holy Spirit. Come by your power.
Gusa kila moja, gusa huduma ya kila moja, gusa maisha ya kila moja, gusa afya ya kila moja.
Touch each one. Touch ministry of each one. Touch lives of each one. Touch life of everyone.
Ninasimama kinyume na kila roho ya magonjwa, wewe uliyekaa kwenye tumbo, kwa jina la Yesu na kuamuru achilia katika jina la Yesu.
I stand against every spirit of disease, that disease which is on that stomach, that belly. I command loose now in the name of Jesus.
Uliyeshika kwenye kichwa cha kuanga, ninakuamuru kwa jina la Yesu, leo ni mwisho kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The one who is grasping and bring the headache from that head, I command in the name of Jesus today is final in the name of Jesus Christ.
Unayesumbua na unakuja kwa njia ya ndoto, unaota ndoto za watu wanakukimbiza, unaota ndoto za ndugu waliokufa, leo ni mwisho kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
The one who is troubling and you come through dreams and you keep on dreaming, people are chasing you, and you are dreaming people who are dead, the relatives who are dead. Today is just final.
Tunakata hayo mawasiliano na ila za kuzimu, tunakata hayo mawasiliano na nguvu za giza, tunakata hayo mawasiliano na roho za kipepo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
And today we cut those communications and every kind of communication of the hell. I cut those communications and every spirit of demonic powers, we break them in the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
Nataka sasa tukainue ibada.
And now I want us to worship, elevate our worship unto the Lord, offer worship to God, and go unto your innermost room.
Inua tu ibada mbele za Bwana aliye hai. Ingia kwenye chumba chako cha ndani, usilione tatizo sasa, muone Mungu aliyemsovu, anayesovu matatizo.
And don't see your problem, but see God who is the solver and the problem solver.
Hebu twende sasa kumwabudu Mungu aliye hai.
Now let us worship God, the living one.
Watu wa praise, naomba twende sasa.
Let us now join this praise team.
Nataka muabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu atashuka, atayagusa maisha yako.
Let us praise God in the spirit and the truth. And God will come down here and touch your lives.
Sharabakantoriaba nauona karaboshakantoria bakaramayantoria mae
I can see
Ni pazuri
sharababoriandoria makantoria bakanta na makaraboya
kama nini,
jeria bababoria kantoria makarabababoria kantoria
e Mungu wangu,
jerira bababaramantoria bakoria mashanta na ma.
uwepo wako umetufunika
Yes Lord. Koria bashokotia. Oh, hallelujah.
mahali hapa
Yes. Ni pazuri sana.
ni pazuri
Place is good. This place is
Oh, hallelujah.
kama nini,
Oh, Mungu wangu.
e Mungu wangu,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
uwepo wako umetufunika
Uwepo wako likataya na maya. Robo shekataya na maya.
mahali hapa
Oh,
ni pazuri,
ni pazuri.
kama nini Bwana, kama nini, oh Mungu wangu, uwepo wako,
And break
Rikarabababoshekantoria bakantoria ba. Rikarabababoshakantoria bababarabakanto. Jarabababoshakantai. Riakatoria bashakatoria. Riakatoria bashakatoria. Rikarabababantoroboshaka. Riakantoroboboshakata. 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 Katika jina la Yesu. Riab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 a. Riakarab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 a. Riakarababababarakantoria boshaka. Riakantoria boshaka. Riakantoria boshaka. Riakantoria boshaka. Riakantoria boshaka. Riakantoria boshaka. Riakantoria boshaka. Yeah. Rira baba. Rira baba. Rira baba baba. Rira baba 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 baba. Rira baba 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 baba. Karabosha katoria. Rira bashantere karababa bosha. Katika jina la Yesu. Yeah. Yeah. Oh. Oh. Hallelujah. Shaka baba. Naziona nguvu nyingi za Mungu tena usiku wa leo. Rikantana mashokotara. Riakantana makori abashantori amanda. Ule ugonjwa uliokushika muda mrefu unaachia katika jina la Yesu.
That disease that tormented you for a long time now is loose.
Ile milango iliyofungwa inaachia kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Those gates which were closed, they are open now in the name of Jesus.
Huyu Bwana anayetoa kibali kwa wanaomwabudu, acha Mungu akupe kibali tena usiku wa leo kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
God who gives favor for those who worship him. And let God give you favor again tonight in the name of the Lord, the God of the living.
Toka Bwana, uwezo wako, neema yako Bwana ikaguse tena watoto wako, ikabadilishe tena maisha yao.
Oh God, your power, your grace may touch your children again. May transform their lives.
Hakuna utasa tena kwa jina la Yesu.
They no more barrenness, no more trouble.
Acha wapokee nguvu zako, acha wapokee neema yako usiku wa leo.
Let them experience to receive your power. Let them receive your grace.
Pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
Receive the desire of your heart.
Pokea haja ya moyo wako kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Receive the desire of your heart in the name of the Lord.
Rikarababababababashakantoria mababa.
Fananishwi na kitu kingine,
Rikarababobobo shekantana maya. Rikarabababo shakatoria baramantoria. Yarabababo. Jerabakoria bashantana makarabababa.
haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi,
Sharabababaya. Yeah. Sharababobo sheka. Sheria barantoria ba.
haufananishwi,
Jarabababarakantoria.
haufananishwi,
Sheria barabababontoria. Yekerabo shentana makoria.
haufananishwi,
Retoria bababo shekata.
yeah, haufananishwi,
Sharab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 a.
haufananishwi, yeah, haufananishwi Bwana,
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa uzima. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa uzima.
haufananishwi.
Asante Roho wa uzima.
Shananama
Wewe haufananishwi,
sharababoboshera. Mwinulie Mungu wako ibada,
Worship
haufananishwi.
mwinulie tena Mungu wako ibada katika roho na kweli. Acha Mungu ayaguse maisha yako, acha Bwana aguse hali zako, acha Bwana aguse moyo wako, acha Bwana aguse roho yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Let God touch your life. Let God touch your situation. Let God touch your heart. Let God touch your spirit in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Yaliyokushinda hayatakushinda tena, yaliyokushika hayatakushika tena.
Whatever which failed you will never fail you again. What grasped you will never grasp you again.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, the Lord who does the impossible to be possible.
Bwana anayefanya mambo yasiyowezekana yakawezekana, anayefanya mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu yanawezekana.
The God who do whatever which is impossible to humankind, but to God our Lord, everything is possible.
Usiku wa leo acha kutendee jambo lako kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Tonight, let God do something unto you.
Imetosha kumwabudu Bwana na vifungo, imetosha kumwimbia Bwana na mikatale, imetosha.
It is now. Enough is enough to worship God with every form of bonds of yokes and bindings.
Mungu anapoona watu wanamwabudu katika roho na kweli, akashuka akasikia nyimbo za kina Paulo na Sila, akasema mtaweza kuendelea kufungwa na minyororo wakati mnaniabudu.
God desire to see people worshiping Him, and He comes and He hears and He heard songs of Paul and Silas, and He said, you no need to keep on being bound as worshiping.
Minyororo ikaondoka. Acha minyororo iondoke usiku wa leo kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
As worship me, let every chain be taken away tonight in the name of the living God.
Magonjwa yakuachiwe kwa jina la Yesu.
Let every single disease lose you now.
Acha mikosi iondoke kwa jina la Bwana.
Every form of misfortunes, may God touch your life in the name of the Lord Jesus Christ, Son of the living God.
Mungu ayaguse maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riakapota karabashanda na makariaba.
Yes, Lord.
Asante kwa kuendelea kumwabudu Bwana.
Thank you, Lord. Keep on worshiping the Lord.
Take your time to worship the Lord.
Chukua muda wako, endelea kumwabudu Bwana.
Take your time to worship the Lord.
Chukua muda wako, endelea kumwabudu Bwana.
There is something great the Lord has done in your life tonight.
Kuna kitu kikubwa ambacho Bwana amekifanya katika maisha yako usiku wa leo.
Mungu amefanya mambo makubwa ya ajabu, utasimulia usiku wa leo katika jina la Yesu.
Mungu has done great things, wonderful things, marvelous things, and you gonna tell other people.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Mwambie tena Bwana, hufananishwi na kitu kingine, haufananishwi.
Thank you, Lord. Tell unto God again, you are never similar, you are never resemble to anybody. You never resemble to anyone. Yes, Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu haufananishwi. Haleluya, na kitu kingine.